Swali yangu ndio hii. Naona hapa ni kwa hiyo kauli, yani kwa hiyo naona Mohamed pia
Swali tena ilikuwa unachangia. Sitajibu swali, nimemaliza ukasema iko kitu nataka kueleza.
Hapo sasa hii si swali, maelezo yangu ndio haya kwamba Mohamed kama hakiwa duniani vile vile anasema kuna watu, Mungu anamwambia kuna watu ambao walio na vitabu ama wasomao vitabu waliopewa, na tunaambiwa ni Mayahudi na Wakristo na Manaswara.
Kwa hivyo kama una swali maelezo. Waliopewa ndio na Manaswara.
Hivyo basi ukiwa na shaka ndani ya hii Qur'ani ukiwa na shaka na hii Qur'ani ama na hii uteremsho, waulize hao.
Ukiwa ndio Ndio.
Sasa kauli ndogo na msingi hapa, huwezi kwenda kuuliza mtu juu ya kitu ambacho yeye kile anacho kimetambulika na kimekubalika kwamba si kweli, kimeharibika. Hivyo kama utaenda kuuliza mtu juu ya jambo ambayo tayari imesemekana imeharibika, hapo itakuwa si kweli. Kwa mfano useme katiba ya Kenya ni mbaya, hiyo ikuwe ni kauli yako. Tena uende useme ukiwa na shaka na jambo fulani, waulize watu wanaosoma katiba ya Kenya.
So, unaona, umeelewa?
Hau, nimeelewa mimi hapo itawezekana.
Ni kweli, Subiri.
Na Yesu simame jambo moja ya na unaweza kuwa nayo ha?
Neno ukiwa ukiwa anayo hana ama
Aya, Mungu kama ingekuwa una angeleta hii.
ukiwa.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumba.
Uko mzima eh?
Ndio,
Sawa sawa, asante. Hata si tuko wazima tu. Naona umefika mapema, sio?
ndio.
Eh, najua ukifika mapema kawaida huwa kuna swali. Kwa hiyo kama kuna swali ningependa uulize.
Hebu tusomewe
Ndio,
Wakorintho wa kwanza sura ya 15
ndio, aha,
kuanzia mstari, sura ya 15
ndio,
kuanzia mstari wa 16 mpaka 22.
sawa. Haya,
Wakorintho wa kwanza 15, sura ya 15 alafu oh, sawa, 16 inasema hapa, sio? Maana kama wafu hawakufufuliwa, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tunamtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahusishwa, watahuishwa.
Naam,
nimesikia.
umesikia?
Eh.
Sasa hapa kuna nafasi nasikianga mkiitumia sana mnapoingia mnapojaribu kuconvince Wakristo wakiwa Waislamu. Hii verse 18. Kwanza kabisa nataka kuelewa, ukitaka kuelezea hiyo verse 18 lazima ujue the context. The context mali imetokea ndio hapo inaongelea ile kwanza topic kabisa yenye iko kwa hiyo mada hiyo inaongelewa hapo ni ufufuo wa wafu, ufufuo wa wafu. Sasa verse 18 unaichukulia tu peke yake, unaona verse 18 ambayo inasema na hapo wao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Sasa ukichukua hiyo verse peke yake haiwezi eleweka. Ni mzuri uanzie hapa kama 16 hivi, inasema hivi: maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalipo katika dhambi zenu. Na hapo unasikia sasa, na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea. Unaona? Kwa hivyo ukitaka kuconnect mzuri, lazima uanzie hapo nyuma kidogo, ndio juu hii ni continuation yenye kinaendelea hapo juu. Unaona? Kwa hivyo hiyo verse nimesikia mkitumia ni kama wanaolala ndani ya Kristo wamepotea, lakini hawajapotea. Maelezo iko hapo juu, inaanzia hapo juu ikiteremka.
Sasa wewe ni swali ama ni kueleza unaeleza? Kwa sababu mimi nimekwambia, je, uko na swali? Uliza swali lako. Lakini naona unaleta maelezo, inamaanisha maswali una. Mimi nikuulize, kwa sababu ni kama wewe una maswali leo.
Niko na swali lingine.
Hiyo sio swali ile ulikuwa unaelezea.
Hii ilikuwa maelezo kidogo tu. Ilikuwa naelezea kidogo ndio msikuwe mna confuse watu. Waone kama wamepotea na hawajapotea.
Sasa usipoteze muda, wenda kwa swali, kwa sababu hata leo ukiuliza swali utaka kutumia, tutaitumia tu, alafu utaleta hiyo maelezo yako saa hiyo.
Wacha sasa
Saa hii hatuna haja na maelezo, saa hii tuna haja na maswali. Kuna wakati wa kila kitu, kuna time ya maelezo na kuna time ya maswali. Saa hii sio time ya maelezo, saa hii ni time ya maswali. Wewe ikifika time ambayo unataka kuelezewa ama unataka kueleza, utatueleza. Kwa saa hii swali ndio tunasubiri.
sasa hebu tusome Qur'an sura ya 4, Qur'an sura ya 4, sura ya 4 aya ya 157.
Ni swali kwa hapo ama pia ni maelezo? Hebu mpatie mic kwanza.
Swali.
Ni swali.
Ndio.
Haya, twende.
Alafu hii ilikuwa jana wakati tulikuwa tunafunza, hakuwa anasikia. Jamani, nasema 157, si ndio? Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohatimikiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Sasa hapa Qur'an inaongea mzuri. Inasema huyu Nabii Isa hakuuawa. Je, huu ni ukweli kweli kulingana maandiko yenye iko kwa Biblia takatifu, hasa Injili ya Yesu Kristo? Hii maneno ni ya kweli kweli.
Wewe umesoma kitabu gani?
Hii kwanza ni Qur'ani.
Asante, subiri. Sasa unauliza kama maneno ya Qur'ani ni kweli?
Hii maneno naona ni kama inadanganya.
Nini nadanganya?
Tukisoma sasa kwa habari ya Yesu Kristo ndani ya Biblia sasa.
Subiri kwanza.
Yesu alikufa na akafufuka.
Ngoja. Nini nadanganya hapo?
Ni Qur'ani.
Inasemaje?
Inasema Yesu alikufa. Hawakumuua, walibabaishiwa.
Asante. Nani anasema maneno hayo?
Ni Qur'ani.
Qur'ani kitabu ya nani?
Sijui ni ya nani.
Kwa hiyo unasoma kitabu haujui.
Sijui imetoka wapi.
Haujui hata imetoka wapi.
Hata sijui.
Yaani umekuja na hiyo kwa meza.
Alafu unauliza kitabu hujui imetoka wapi.
Sasa tukisoma kwa ndani ya Biblia,
Subiri kwanza, subiri, ngoja kidogo. Wewe Qur'ani hujui ni ya nani, si ndio?
hii Qur'an na in doubt.
Unaidau. Ngoja kwanza. Sijauliza kama una doubt ama unaikubali. Sawa? Qur'ani umesema hujui ni ya nani, sio?
Sitaki mambo mengi, wewe nijibu swali yangu.
Ngoja, ngoja, twende pole pole.
Go straight to the point.
Twende pole pole. Kwa sababu umetoa aya wewe, na sitaki ukubali na kukataa. Nataka ukikataa ukatae moja kwa moja, na ukikubali kubali moja kwa moja. Umetoa aya katika Qur'ani, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutoa hiyo aya, nikakuuliza hiyo aya umetoa wapi? Umesema kwa Qur'ani. Nikakuuliza Qur'ani ya nani? Ukasema hujui.
Si ni kweli?
Korani sijui imetoka wapi by the way.
Asante,
Na ni kitabu hata ijulikani ndani ya Biblia kama itatokea.
umejibu vizuri. Kwa hiyo inamaanisha umetoa aya katika kitabu ambayo haujui imetoka wapi, si ni kweli?
Sijui imetoka wapi.
Kwa hiyo wewe umeona kitabu hujui imetoka wapi, ukafungua na ukatoa ndani aya ukasoma, ni kweli si kweli?
Si ndio mnaamini nyinyi?
Sikiliza swali langu,
Nimetoa kwa kitabu zenye mnaamini, lakini mimi siamini.
nataka ndio ama la. Wewe umetoa aya katika kitabu ambacho haujui imetoka wapi, na wewe umetoa aya
Hata sikiamini.
Acha hasira.
katika kitabu hujui imetoka wapi, na pia ukiamini kweli?
Ndio.
Asante. Sasa nataka unitolee aya katika kitabu ambacho unachokiamini na pia utuambie imetoka wapi.
Umetoka kwa pointi yangu.
Sijatoka. Wewe umetoa aya moja.
Turudi kwa swali yenye nimeuliza.
Kitu ya kwanza, subiri, subiri, hakuna kitu unauliza, kwa sababu wewe unauliza swali kwa kitabu ambacho uamini.
Sasa umeanza kuongea mambo tofauti.
Kama wewe umeuliza swali kwa kitabu ambacho uamini, mimi sina jibu kwako, kwa sababu unatoa kwa kitabu sichoamini, ni kujibu na nini? Sasa nimekwambia hivi, kitabu usichokiamini ifunge. Mwalimu, Qurani funga. Nataka ufanye hivi, toa swali kwa kitabu unachoamini na kwa kitabu ambacho kwamba unajua kimetoka wapi.
Nitoe swali hapo eh.
Sio kwa kitabu usichokiamini, kwa sababu tusisumbuane kichwa.
Na si basi haujajibu swali yangu.
Nimejibu hivi, siwezi nikajibu mtu ambaye anatoa aya kwa kitabu asichokiamini na hajui kimetoka wapi. Hiyo ni kuumizana kichwa. Mimi nakupa wepesi hivi, toa swali kwa kitabu unachoamini na kwa kitabu unachojua kilikotoka. Ndiyo sasa twende kwa kitabu unachoamini. Usiulize swali kwa kitabu usichoamini. Hiyo hatutasaidiana, tutasumbuana kichwa bure. Ile kitabu unachoamini toa pale swali, na pia kilichotoka unachojua kilitoka wapi, utuambie kitabu hichi nakiamini na kimetoka mahali fulani. Sasa nauliza swali hapo, usijaribu kuleta hapa double standard. Hebu Waislamu kwa ishara ya mkono, usipotezee muda bure. Haya, barakallahu fikum. Wakristo walihudhuria hapa, Wakristo. Haya, kitambo aje, tafuta swali kwa kitabu unachoamini na kitabu unachojua kilichotoka, alafu tuambie hicho kitabu unachokiamini na unajua kimetoka wapi, utueleze kitabu chenyewe jina. Pili, hicho kitabu unachokiamini jina yake, pia utuambie kimetoka kwa nani, kwa ushahidi wa maandiko.
Mwalimu shida yake anafanya mazoezi kwa kiwanja sana. Hiyo ndio shida.
Sasa ndio hujajibu swali yangu, hata mimi sina swali lingine.
Kwa hiyo una swali lingine?
Hiyo ndio nilikuwa nataka unijibu.
Siwezi kujibu sababu uamini. Wewe in the first place ushaweka siamini. Sasa ndakujibu nini? Wewe umetoa kwa kitabu usichoamini na hujui imetoka wapi. Hata nikikusomea kwa hiyo kitabu utasema siamini na sijui imetoka wapi. Mimi nimekupa wepesi, hiyo kitabu usichokiamini isikusumbue na isikupe tabu. Wewe kuna kitabu unachoamini na unajua kilichotoka, kilikotoka. Sasa uliza swali kwa kitabu unachoamini na hiyo kitabu unajua ilitoka wapi, utuambie imetoka wapi. Usilete ujanja hapa. Ashaisha huyo. Waislamu takbir. Wewe huwezi kuja hapa kututangazia sema. Mwalimu 81:19 Nasr Khamis
Nasr Khamis 81 19.
19. Twende
Baada audhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. Zinazotembea 81:19 inasema hivi: hakika Qur'ani,
19. Naam. Twende taratibu.
hakika Qur'ani, hakika Qur'ani
Uinue hiyo Qur'ani juu. Hakika Qur'ani, twende.
ni ujumbe wa mjumbe mtukufu,
Ni message ya messenger mtukufu, twende.
naye ni Jibril.
Unaona huyo messenger mtukufu jina yake ni Jibril.
Nyinyi mnamwita Angel Gabriel. Twende.
Amani imshukie, amepewa na Allah mtukufu
Sawa kabisa. Unaona, kumbe Qur'ani ni kitabu ambaye amekuja naye Jibril na amepewa na Allah, yani amepewa na Mwenyezi Mungu. Twende
Amletee mtume.
amletee mtume. Bi maana Qur'ani ni ujumbe, message aliyokuja naye Gabriel kutoka kwa Mungu amletee mtume. Kwa hiyo kitabu yetu imeshajifafanua. Wewe uamini sawa, usipoamini, kuna wengi kabla yako hawakuamini hiyo Qur'ani, walikufa wakiwa makafiri. Inateremka kwa mtume na wanaikataa. Wewe ukija kukataa hapa hata hujamuona mtume, zina shida gani?
Mwalimu pia asipopinga hii Qurani haitakuwa kweli.
Leo usipoipinga utaita kuwa ukweli, kwa sababu kuna wengi waliipinga kabla yako. 1591 hiyo hiyo tu Nasoro Hamis, wengi wamepinga kabla yako, wameongea mambo mengi. Kuna wengine wakasema ni uchawi, wengine wakasema ni vile, wengine wakasema na maneno ya Muhammad. Wewe ukiongea kavukavu uamini, si una shida gani? Kwani wewe unafikiri usipoamini ndio Qur'an itakosa kuwa kitabu cha Mungu?
15 ngapi mwalimu? 15 ngapi?
1591 Nasoro Hamis.
91 inasema, na wao ni wale walioifanyia Qurani kuwa ni vigaranyo na mafungo.
Naam. Vya nini?
Katika yao kuna wanaosema ni uchawi,
Unaona, katika hao makafiri, subiri, wale wapingaji wa Qur'ani wako wengi. Mmoja Alex huyu aliyeketi hapo, mmoja tu katika kuipinga Qur'ani. Sasa Mungu anaweka wazi, anasema katika wapingaji wa Qur'ani kuna wale wanaosemaje?
ni uchawi.
Wanasema kwanza Qur'ani ni uchawi. Kuna wale wanasema hivyo. Mmoja alikuwa Walid bin Mughira akisema in hadha illa sihrun yu'thar, alisema maneno alitamka.
Hadha illa qaulul bashar.
Wewe ni nani ukija kutuambia hapa siamini? Twende.
Inaendelea inasema, na kati yao kuna wanaosema
Ndio. Na kuna wengine wanasema, unaona, wanasema ni maneno ya kuhani, yani ni maneno ya mapepo ambayo yamekuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ni ukuhani,
Twende.
na katika yao kunao wanaosema yasiyokuwa
Na kuna vile vile katika makafiri kama vile Alex, kuna wale wanaosemaje?
haya ila ni wawazuie watu kufuata uongofu.
Unaona, kwa hiyo ukisema uiamini sawa, wengi wamesema kabla yako na walisema ikiteremka. Sasa itakuwa wewe ambaye unazungumzia Islam, mtume kumuona waha imeteremka na haiteremki nyingine. Kwa hiyo unazidisha tu kuonesha Qur'ani kama kuna makafiri ambao wana exist kama wewe, na wewe ukiipinga tu na ngoja moto tu, hakuna jingine unangojea. Hiyo ni Qur'ani. Mpe mic. Wewe unaamini kitabu gani?
Naamini Biblia
Asante. Biblia imetoka kwa nani?
imetoka kwa Mungu.
Andiko.
Nice. Bashimo sasa hapo.
Mimi yangu nishatoa, nishamaliza kazi. Sasa wewe ambaye uamini Qur'ani na ukasema siamini na sijui ilikotoka, sina shida na wewe. Nimekwambia somo unachoamini, umesema ni Biblia. Very good. Haya, hiyo Biblia unachoamini imetoka kwa nani? Umesema kwa Mungu. Andiko sasa, ama sivyo? Mame challenge Qur'ani, nishatoa jibu. Sasa na wewe naye vile vile tetea Biblia, na usipoitetea nitaivuruga. Kwa hiyo afadhali uitetee. Tuambie imetoka kwa nani? Maanake Qur'ani umekataa, nishamaliza. Sasa Biblia tufundishe imetoka kwa nani? Hebu Waislamu kwa ishara ya mkono, Waislamu walioko. Mashaallah, barakallahu fik. Hebu Wakristo, rafiki zangu, hebu kidogo niwasalimie nyinyi wawili, njoo tu, siogope, njoo wewe tu na jacket ya green, jacket ya orange, njoo, siogope. Mnaogopa nini? Hebu Waislamu pande huu. Haya, mashaallah. Rafiki yangu pale wa Nduthi, njoo nikusalimie kidogo. Na huyu mwingine kuja, wala usiogope, park tu Nduthi, njoo hapa kidogo, nisalimie. Rafiki yangu habari gani? Ingia tu hapo, usiogope. Unaogopa ni unaitwa nani?
Nicholas.
Nicholas, Mkristo. Asante sana. Kanisa gani?
Full Gospel.
Full Gospel. Mimi Muislamu, msikiti wowote. Sasa kuna tatizo Waislamu wakiongea pamoja?
Hakuna.
Mimi nataka umpatie Mungu dakika 5 tu tuongee mambo ya Mungu. 5 minutes only.
So unatakaje?
Nakukaribisha kwa kiti hapa. Then 5 minutes. Haya. Alex, tumepata andiko. Unayo?
John 1:1.
John 1:1.
Ndio.
Swali langu umelisikia?
Si neno la Mungu.
Ngoja kidogo. Swali langu umelisikia?
Kitabu.
Nimeuliza nini?
Hebu rudia swali sasa nisikie.
Kwa hiyo unatoa jibu bila kujua nimekuuliza nini.
Najua
Nimekuuliza nini?
tuonyeshe kitabu changu kimetoka kwa Mungu mgani?
Nimekuuliza nioneshe hiyo Biblia imetoa wapi Mungu ameleta hiyo kitabu inaitwa Biblia, kwa sababu wewe umesema Biblia imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Nikakwambia nataka andiko, Biblia imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ndio hiyo John 1:1.
Ndio asome.
Soma. Biblia imetoka kwa Mungu, Yohana 1:1.
Yohana 1:1 nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio? Ndio. Haya, mpe.
Hiyo ndio Biblia sasa. Hiyo neno ndio Biblia.
Asante. Kwa hiyo hapo mwanzo neno ni Biblia, sio?
Kulikuweko neno.
Angoja, neno ni Biblia, sio?
Ndio.
Kwa hiyo inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na Biblia, sio?
Ndio.
Na Biblia ilikuwa kwa nani?
Ilikuwa kwa Mungu.
Na Biblia ilikuwa nani?
Mungu.
Kwa hiyo Biblia ni Mungu.
Neno la Mungu.
Ngoja. Pale inasema naye neno ilikuwa nini?
Neno ni Mungu.
Asante. Na wewe umesema neno ni nini?
Ni Mungu.
Umesema Biblia ni nini?
Neno ni Mungu.
Subiri, wacha kurukaruka huku na huku. Umesema Biblia ni nini?
Nasema neno la Mungu ambayo ni Biblia ni Mungu.
Subiri, tunaenda polepole hapo tu kwa andiko nilitoa. Umesema kwamba Biblia ni neno, sawa? Ukatoa Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno. Kwa maana hii kwamba mwanzo kulikuwa na Biblia na Biblia ilikuwa kwa Mungu, sio?
Ndio.
Na Biblia ilikuwa nini?
Ilikuwa Mungu.
Kwa hiyo wewe unatumaanisha kwamba Biblia ni nini?
Neno la Mungu ni Mungu.
Ngoja, sijasema neno la. Andiko inasema kwamba neno ni, si neno la. Kuna tofauti ya neno la na neno ni. Ushasikia? Pale inasema naye neno alikuwa Mungu.
Neno alikuwa Mungu.
Asante. Na wewe ukasema neno ni Biblia. Unamaanisha Biblia ni nani?
Neno la Mungu.
Kwa hiyo unabadilisha wazi. Hebu rudia hiyo maneno. Pahali kuna neno, weka neno Biblia, mpatie mwenyewe asome.
Sawa sawa.
Usijaribu kubadilisha. Na pili, nitakuuliza swali, ututolee ushahidi kwamba Biblia ni neno la Mungu. Wewe endelea tu kuongeza kidonda mahali ambapo kwamba ushaharibu mwenyewe. Kwanza neno, weka Biblia. Ukishamaliza, kuna swali la pili linakuja. Tutolee andiko kwamba Biblia ni neno la Mungu, ama sivyo? Usije ukajiongeleshea hapa tu ukasema ati Biblia ni neno la Mungu wakati hakuna andiko linasema kwamba Biblia ni neno la Mungu. Rudia, soma hapo mwanzo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Aha. Weka Biblia hapo. Hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Maandiko yanasema vile imeandikwa.
Okay. Kwa hiyo andiko inasema kwamba kulikuwa na nini?
Neno.
Sio nini?
Si neno la Mungu ni Biblia.
Haya, swali la pili. Wapi andiko inasema kwamba neno la Mungu ni Biblia?
Nani ajui kama neno la Mungu ni Biblia?
Hata ibilisi hawajua.
Hata shetani
Na hiyo kujua sio correct. Unaweza jua kitu lakini umekosea. Ili uwe correct na iwe sahihi. Wapi andiko kwamba neno la Mungu ni Biblia? Kwa sababu hatujakuja hapa mambo ya kichwa, tunakuja maandiko. Wewe umetoa Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unataka kuleta maana hii kwamba mwanzo kulikuwa na Biblia, naye Biblia ilikuwa kwa Mungu, naye Biblia ilikuwa Mungu. Haya, mwandishi alikuwa nani?
Sasa
Ngoja kidogo. Hapo mwanzo kulikuwa na Biblia, hiyo Biblia ilikuwa kwa Mungu, na hiyo Biblia ilikuwa Mungu. Mwandishi alikuwa nani?
Mpe huyo 1:14.
Kwani hata Korani imeandikwa na kina nani?
Ngoja kwanza nikupeleke shule. Leo wewe unaongea.
Korani ilikombaniwa na watu.
Subiri. Ngoja mwalimu, teremka 14. Wao wanaleta mchezo. Kila siku mkija hapa mnasema maneno haya ni Yesu, ama sivyo? Sasa huyu leo anaishiwa, anabadilisha hiyo neno, anaweka hiyo neno ni Biblia. Hata wenzako wangekusikia wangekucheka sana.
Hiyo ni kufuru mpya hiyo mwalimu.
Teremka 14.
Hiyo ni kufuru mpya ameleta.
Hiyo leo umeleta kufuru mpya mpya.
Hata katika Kristo wa kupita takfiri.
Na kila siku mnakufuru tu. Haya, mpende alafu nimpatie mwalimu wangu hapa.
Inasema 14, naye neno alifanyika mwili.
Ndio. Mpatie huyo. Neno alifanyika nini?
Mwili.
Na wewe umesema neno ni nini?
Na si ndio hiyo.
Ngoja hapo hapo tu. Neno ilifanyika nini?
Alifanyika mwili,
Asante. Na wewe umesema Biblia ni nini?
neno la Mungu
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Biblia ilifanyika nini?
ilifanyika mwili,
Asante. Haya, tuoneshe hiyo mwili ya Biblia.
zilikuwa sasa Yesu Kristo.
Wewe uache ujanja.
Na Yesu alikuwa anaongea maneno, by the way.
Subiri. Subiri.
Huyu Yesu naongelelea alikuwa anatumia maneno, sio kitu, na alikuwa amekuja kuhubiri Injili ambalo ni neno.
Asante. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza anatumia nini?
Anatumia neno.
Asante. Wewe saizi unazungumza unatumia nini?
Neno
Hiyo neno yako ni Biblia.
yangu sio Biblia, lakini ya Yesu ilikuwa Biblia.
Asante. Wapi neno ya Yesu ni Biblia? Andiko. Swali la tatu, nazidi tukuharibu. Nimekuuliza swali la pili, wapi neno ni Biblia? Umekosa. Sasa umeruka kwamba neno ya Yesu ndio Biblia. Umezidi kuharibu mazingira. Wapi neno ya Yesu ni Biblia? Swali la tatu. Wewe usiongee maneno fuafua, lazima ukiongea maneno uwe na ushahidi, lakini nakuona ushahidi huna. Mwalimu, chukua hiyo 1:19 Filemoni. Usitudanganye hapa, Biblia neno la Mungu. Hamna andiko linaloonyesha kama Biblia ni neno la Mungu hata moja duniani. Hiyo ni neno ya Kigiriki inamaanisha mkusanyiko wa vitabu, wala sio Mungu alitoa hiyo jina, na hata ndani ya Biblia haipo.
1:10 na ngapi mwalimu?
1:19 Filemoni.
19 inasema hivi mwalimu, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Ndio mimi Paulo. Paulo anasema mwenyewe ameandika hiyo Biblia, twende na yeye anasema atalipa.
mimi nitalipa.
Kwa hiyo Biblia ni maneno ya Paulo, si ya Mungu. Usidanganye watu hapa.
Mwalimu,
Waislamu takbir. Haya, subiri.
Na sio Paulo aliandika peke yake.
Hiyo sasa itakuwa mambo mengine.
Hiyo ni kitabu tu hiyo tu peke yake.
Asante. Haya, asante, asante, asante.
Kila zingine sio yeye aliandika.
Patie mwalimu wangu mic. Haya, namkaribisha Sheikh Salim.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu anakuja kujifundisha, usione hivi. Atakuja kusilimu. Hawa mashemeji zangu wanakuanga babishi kama kina Kaminde, wanajifanya hawaelewi, hawapo, lakini baadaye wanachukua shahada. Taratibu tu, polepole. Haya, mpe.
Kama kwanza hata tuke maji ameema
Ndio hiyo. Hiyo maswali tatu nafikiri ni kidogo. Hiyo maswali sio rahisi bwana. Hiyo maswali ni ngumu sana. Jamani, kuna na huyu ni pastor anaitwa Pastor Alfred Kyalo.
ati Alfred maana yake ati ni wise.
Haya. Mpe andiko. Mimi najua mwalimu wangu sito kufinya, mwalimu ashakufikisha kwa ukuta. Jana uliniahidi leo utaniletea aya, nipatie. Wapi Yesu katumwa? Ndio ilikuwa tu hivyo. Najua umefanya research. Wapi Yesu katumwa? Ndio ilikuwa mada yangu ya jana mimi na wewe. Sifikiri ati si Waislamu tunasahau. Pastor Alfred,
Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
sijakuuliza hivyo. Jana umeniahidi na tunajua siku zote watu wanafiki na warongo watajulikana kwa nini? Kwa maneno yao, si ni kweli?
Aha.
Wewe katika mnafiki na mrongo uko katika kategori gani?
Mimi niko sawa, mimi niko mkweli kabisa.
Very good. Jana ukaniambia utaniletea aya, Yesu ametumwa na nani?
Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa huo ndo unafiki. Na walaaniwe watu wote wasemaye urongo na watu wote waitikie amin. Pastor Alfred.
Wacha nithibitishe ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Hiyo mimi siko huko.
Nataka Nataka kuthibitisha Yesu hata kama alitumwa alikuwa mwana wa Mungu
Hiyo mambo ya kuthibitisha, angalia. Jana uliniahidi nini? Jana uliniahidi nini? Hao Waislamu si mlikuwa mashahidi? Wangapi walikuwa jana? Hao wote. Jana uliahidi utalete aya Yesu katumwa na nani?
na Mungu.
Aya lete sasa. Ndio hiyo tu, mbona tunataka kugombana shemeji yangu? Shemeji, mbona tugombane na jua linawaka? Ugomvi ni wa nini? Kwa nini tugombane shemeji yangu?
Hebu tusomewe Mathayo sura ya 3 mstari wa 17.
Ndio hivyo. Yesu katumwa na Mungu, ndo andiko. Tena nikakuomba uniletee andiko mbili ama tatu.
Mathayo 3:17 inasema hivi mwalimu, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpenda wangu nipendezaye naye.
Inasemaje? Natazama. Ndio. Nipendezwaye mpe. Pastor Alfred, swali langu lilikuwa nini?
Naam. Sasa hapo maandiko inasema, naam,
Sikiza Pastor Alfred, kabla maandiko, swali langu lilikuwa nini?
nikuonyeshe
Utanipa aya Yesu ametumwa na nani?
na Mungu.
Ndio tunangojea.
Si ndio hii inatoa sasa.
Hiyo sio hiyo, hiyo haisemi natumwa na sauti ikatoka wapi?
Sauti ya nani?
Ilikuwa sauti ya nani?
Very good, mpe huyo Yohana 5:31.
Anachimba shimo kila wakati.
Hiyo sio mada yetu. Mada yetu tupe aya Yesu katumwa na Mungu. Kama vile mimi nilivyokutolea, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ya haki.
31, 31.
Tano mwalimu ngapi? Tano ngapi?
31.
5:37 inasemaje hapo?
Naye Baba alinipeleka amenishuhudia.
Hey, ndio
Sauti yake hamkusikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
wala mpe
Ilikuwa sauti ya Mungu ni short. Na kama ilikuwa sauti ya Mungu ikasema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye na yeye.
andiko Chalo Chalo, hatuendi hivyo kimandazi mandazi, kienyeji kienyeji. Ile mambo mnakoroganga watu huko kama githeri. Sisi Waislamu msikitini hakuna. Unasoma aya, unatoa hadithi, unaeleza na maulama wameelezaje. Hiyo ndio ufupi tu. Unasoma aya, unasoma hadithi na unatia sharha ya wanazuoni kulingana na Ibn Abbas au Ibn Kathir au Jalalaini au kuna Ibn Abbas, kuna hii tafsiri nyingi. Unataja tu, unasoma, unasema ameeleza hii aya hivi. Pastor Kialo,
Naam.
wewe ni pasta au unajibandika?
Mimi ni pastor.
Very good. Kama wewe ni pasta lazima umehitimu maandiko, si kweli?
Ndio.
Au wapi? Aya, swali langu lilikuwa ndogo. Yesu anatuambia katika Biblia, sauti ya Mungu hamkuisikia wakati.
Wowote.
Ani akina nani wanaongelewa hapo?
Mimi sitaki kujua anayesema nani, anasemaje?
Huyu ni Yesu, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ehe, ehe,
Sauti yake hamukusikia wakati wowote, wala sura yake hamukuiona.
wala very good. Na Mathayo anatuambia na sauti ikatoka.
Sasa
Ngoja, sauti, subiri, sauti, sauti, sauti.
kwanza hebu nikuulize swali. Ngoja, ngoja, kuna kitu nataka tuconfirm hapa.
Tusikonfirm, usinipeleke ujanja.
Mungu alikuwa anaongea kutoka zamani.
Hiyo sio issue. That is not our, sio
Mungu wakati wa Musa Mungu alikuwa anaongea na sauti ilikuwa inasikika.
hiyo sio shida yetu. Hiyo sio shida yetu. Shida yetu sio hiyo. Hiyo sio hiyo.
Sauti ilisikika, hata Musa alisikia sauti ya Mungu, lakini hakuona uso wake.
Hebu nikuulize swali. Sawa, wacha nikuulize swali moja. Sawa.
Alisikia sauti.
Sawa.
Naam.
Kati ya wewe na Yesu nani mkweli?
Sisi wote.
Nimekuuliza swali moja. Kati ya Yesu na wewe nani nabii?
Yesu ni Masihi, mimi ni mfuasi wake.
Ngoja mimi nakuuliza, kati ya Yesu na wewe nani nabii? Swali dogo tu.
Yesu Masihi, mimi mfuasi wake.
Kati ya wewe na Yesu nani nabii? Very simple.
Nakwambia
Sitaki, nataka unijibu, usiniambie kati ya wewe na Yesu nani nabii?
Nakwambia Yesu
Sitaki uniambie, nakuuliza, angalia, swali ni dogo, usiniambie.
Yesu ni Masihi na mimi ni mfuasi wake.
Asante sana. Swali langu nimekuulizaje?
Umeniuliza
Umesahau?
nasema nini?
Nimekuulizaje?
Sinakwambia Yesu
Usiniambie, nimekuulizaje? Unajua kuna kuambiwa na kuna kujibu. Yesu akajibu akaambia amin amin. Yesu akajibu akawaambia. Kwa hivyo nilichokuuliza ni swali, naomba jibu. Nimekuulizaje?
kati yangu na Yesu nani Masihi?
Sijaona. Unaona ukora uliokuwa nao? Shemeji karibu, okoe jahazi. Hasa nimpe shemeji wangu, mashemeji hawa. Shemeji karibu. Swali yangu ndogo tu, sijakuuliza, nimekuuliza tena mara ya mwisho. Kati ya wewe na Yesu nani nabii? Simple tu. Sijakuuliza explanation.
By the way, Yesu hakuwa nabii, alikuwa mwana wa Mungu.
Mimi sijakuuliza hivyo. Hiyo sijakuuliza. That is not my topic. Niambie tu ni wewe na Yesu ni mwana wa Mungu. Sinaisha.
Mimi sio mwana wa Mungu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe nabii.
Mimi sio nabii, mimi ni pastor.
Very good. Wewe ni pastor ama priest?
I am a pastor.
You are not priest.
I am a pastor.
Very good.
I'm specific. I am a pastor.
Yes, yes, very good. Can you speak English or Kiswahili?
Whichever.
Whichever. My question is very simple. Between you and Jesus, who is a prophet? Very simple.
Jesus was son of God.
I didn't ask that one. And you are a pastor.
Unaona? Unaona? Sasa you are trying to make Jesus to be a prophet.
Umeama Kiswahili, Kizungu imekuwa ngumu. No, it is not us.
Just prophet.
It is not us.
Jesus is not just a prophet like any other.
It is not. We are not just saying just.
Jesus is not just a prophet like any other. He was son of God.
That is your lamentation. That is not my question. That is not my concern. You can say you have a freedom. You can babble whatever you want. But my simple question, between you and Jesus, who is a prophet? Very simple.
Unajua within kwa
Sijui. Haya, mpe huyo, utaelewa tu swali langu.
hebu nimalizie,
Mpe huyo.
tuache niseme.
Mpe. Unasema na usemi kitu inaeleweka. Mwachie. Mwachie basi, mwachie tu, acha aongee.
Wacha niseme, wacha niongee. Kwa nini unaninyima kuongea?
Wacha aongee. Wacha aongee.
Sasa ndani ya ofisi ya kazi ya Mungu, we have prophets, we have pastors, we have evangelists, we have teachers, we have ni ofisi tano.
Kichwa yake ni shida.
Prophet, we have prophets, we have apostles, we have pastors, we have teachers, and we have evangelists.
Ni wazimu ama?
Sasa ofisi yangu si ni pastor,
Na ofisi ya Yesu.
alikuwa mwana wa Mungu huyo.
Unaelewa? Hivyo ndo maneno huwa inaenda tamu, inakuwa tamu. Na watu wamekuelewa na wamejua wewe, wamekufahamu, na hata Wakristo wamekuelewa, wale wanasikiza na wale wataona kwa mtandao wamekuelewa na wamekujua. Swali la jana lilikuwa utalete aya Yesu katumwa na Mungu. Umefika leo umekuwa kigeugeu. Mwalimu amekubana hapa na maswali tatu, ukasema Biblia ni neno na hiyo neno ilikuwa Mungu, maana Biblia ni Mungu. Hivyo ndivyo ulosema, maneno ambayo haijawahi kusikika na Wakristo tangu Mungu aliwaumba. Lakini leo hapa Eastleigh tumepata mpasta wa kwanza Alfred Kialo anasema Biblia ndio Mungu. Mambo ya ajabu sana, hii hatujawahi kusikia.
Hiyo ni kitu.
Kwa hivyo sisi hapa Eastleigh tuna bahati, tuna Mungu Biblia. Inna lillahi. Mtihani mkubwa. Yaani makaratasi imechapishwa kwa factory na kuwa Mungu. Hiyo alikuwa na dila ina basi imerekodiwa na ipo. Nikauliza swali langu tu ndogo. Aya ulituambia utatuletea jana, unaenda kufanya research wapi Yesu katumwa. Imefika leo na kuuliza unageuka. Na huu ndio Ukristo kwa ujumla. Ukristo ndio hivyo. Ukristo ndio hivyo kwa ujumla.
Watu ambaye wamechanganyikiwa hawajui wanaenda kusini wala kama magharibi, kwa sababu you must be sincere. Nimekuuliza swali ya pili, kati ya wewe na Yesu nani nabii? Umerukaruka, mimi mfuasi wake Masihi. Mimi sijakuuliza Masihi. Nimeuliza mara tano na imerekodiwa na ninashukuru. Kwa hiyo watu wajielimishe na wajifundishe. Na wewe ni pastor tena unasema umehitimu, Pastor Alfred Kyalo, umehitimu kabisa na kazi yako una minister. Ukifika kanisani unaguruma kama trakta. Hori shaka baba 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 baba, Yesu ni Bwana. Lakini maswali kidogo kidogo unashindwa kujibu. Haya, mpe shemeji yangu. Shemeji, habari?
Salama.
Mimi nakupenda sana kwa ajili ya Mungu. Naona iko siku.
Hata mimi nakupenda kwa sababu ya Mungu pia. Naam.
Leo umekuja na swali gani?
Maswali mimi huwa nayo kibao.
Moja tu, na usiulize ile kubwa, uliza kidogo kidogo.
Niulize kidogo.
Usiulize kubwa sana. Si unaona mimi mwenyewe mdogo?
Nataka nisomewe Qurani 2 64 ama 3
Afadhali wewe una, yaani katika watu wako na akili, huyu unaweza kumhesabia na akili. Qurani 2:64 3:64.
364. Naam.
Ya ahla alkitab, hebu soma hiyo 3:64.
360
Ta'ala ila kalimati sawain bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah.
64. Nasema hivi mwalimu, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Sema ndio. Ndio. Ndio.
Wakigengeuka, semeni,
Nipatieni kiti, nimeona mchungaji Moses naye amefika. Moses, mpeni Moses kiti kidogo, hawa ndo nimeweza kuzungumza nao. Naona leo watu wamekuwa baridi. Waislamu wameenda maandamano, wako town wanapinga finance bill. Leo sinaona kuna Waislamu wameenda kwa maandamano na ni hatari sana. Twende.
inasema samahani, wakigengeuka semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Semeni, shuhudieni, tumenyenyekea. Ayampe.
Niko na swali ndogo kutokana na hiyo aya, na swali yangu nitaiuliza hivi ya kwamba tunaona hapo ni Muhammad anazungumza. Haya maneno yanazungumzwa wakati wa Muhammad,
Sio kweli, kwa sababu anaambiwa sema.
si ndio? Sasa yeye ndiye anaambiwa aseme, akasema.
Anaambiwa na nani?
Na
Tuache hiyo, uliza swali. Uliza swali.
ya
Tuache hiyo, ni maneno mrefu.
sasa ningetaka kujua hawa watu wa kitabu wanaotajwa wakati wa Mtume Muhammad, enyi watu wa kitabu, hapo hujasema enyi watu wa kitabu kilichokuwa kimeharibiwa. Ningelitaka kujua hawa watu wa kitabu, je, dini yao ilikuwa gani? Na inaposema enyi watu wa kitabu, maana kwa mujibu wa Waislamu wanasema Mungu amepeana vitabu, kuna Taurati, kuna Zaburi na kuna Injili. Ningelipenda kujua hawa watu wa kitabu haswa walikuwa ni wa kitabu gani kati ya Taurati, sikiza, Zaburi na Injili, na imani yao ama dini yao ilikuwa ni ipi?
Asante, umeeleza vizuri. Kwanza inakusudia watu wa kitabu, wanakusudiwa wale waliopewa Taurati. Taurati ndio wanakusudiwa, kinaitwa kitabu maana kilikuwa na sheria.
Aha. Kwa hivyo ni Taurati.
Ni Taurati wanakusudiwa. Ukitaka hii kesho, sijui kwa mwalimu wangu ama una tafsiri, maana mimi nina tafsiri ya Ibn Abbas. Sisi hatuendi na akili kama hiyo, tuseme tunataka kujibu kukufurahisha wewe. Tunajibu kisomi kwa sababu tumesoma na tumefundishwa na mashaka wetu.
Sawa. Kwa hivyo
Kwa hivyo ukitaka nikuhakikishie, kuna zile tafsiri sina kwa simu mimi. Zamani simu yangu ilipotea, ndio ilikuwa na tafsiri zote pamoja na hadithi zote, ikapotea.
naam. Naam.
Ilikuwa inaitwa HTC iDesire, ilikuwa na kila kitu, ikapotea na sijarudisha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kwa ufupi ni kujibu hivyo kwa upole hivyo, au tuache swali lilale, kesho naweka Ibn Kathir kwa meza, kwa Ibn Abbas.
Naam.
Tafsiri yangu ni Ibn Abbas, hiyo ndio mimi natumianga.
Atueleze kwa sababu hao ndo wasomi walieisoma. Inapozungumziwa ya halal kitabu wanakusudiwa kina nani? Aliielewaje hii aya? Kwa sababu Ibn Abbas alikuwa wakati wa Mtume.
Sawa, na kama ni watu wa Torati vile vile tutaipenda kesho ulete.
Nilete tafsiri, si ndio?
Na ukikuja pia ukuje na jibu ya kwamba wakati wa Muhammad, je, kulikuwa na watu wa Torati?
Walikuwepo kina hata wengine walisilimu, kina Abdullah bin Salam walisilimu, walikuwepo tena mwanazuoni.
Kwa Torati ama kwa kitabu gani? Manake na tunauliza aje wakati wa Mtume Muhammad
Hiyo nakujibu hata siji naye kesho.
hivi
Wakati wa Mtume Muhammad walikuwepo Mayahudi katika mji wa Madina, akiwemo mwanazuoni wao anaitwa Abdullah bin Salam. Very simple. Na alisilimu wakati wa Mtume baada ya kuwa walikuwa wame
sasa. Sasa kwa hiyo kauli Torati ilikuwa miaka mingi ndio Zaburi ikuje. Zaburi ikakuwa miaka mingi ndio Injili ije.
ndio Injili ije.
Kwa hivyo ningelipenda unifafanulie ama unifunze ya kwamba wakati wa Muhammad hawa watu walikuwa ni wa Torati, maana kuna watu pia walikuwa wa Injili na Injili ndio ilikuwa kitabu cha karibuni, ndio Muhammad akuje miaka 570, tuseme 610, 600.
Ndio. 600, sema 600.
Pia ningelipenda unisaidie kati ya Torati na Injili na Zaburi ni kitabu gani kilitangulia kuharibiwa? Maana Qurani pia inasema vitabu ziliharibiwa, na kwa hiyo msingi hazikuharibiwa siku moja. Twende polepole, hazikuharibiwa siku moja.
Hii hata ninakupatia tu cash.
Ya, naomba unisaidie, Torati kwanza iliharibiwa ndio Zaburi ikuje, ama wakati Zaburi ipo Torati iko ikiwa mzima mzima bila kuharibiwa, na wakati wa Injili Torati na Zaburi zipo zikiwa mzima mzima bila kuharibiwa, ama ilikuwa vipi? Ziliharibiwa kwa wakati mgani? Wakati mmoja zote kwa pamoja, ama ni moja imeharibiwa ndio ya pili ije, ya pili ikaharibiwa ndio ya tatu ije? Hebu hapo nipe elimu, maana nasikia Waislamu wanasema vitabu ziliharibiwa, na ningelipenda kujua zote kwa pamoja wakati mmoja ama ni moja moja.
Sasa zitakuwaje zote kwa pamoja na zote hazikukuwa wakati mmoja?
Basi ndio sawa, ndio umeingia kwangu sasa.
Subiri, Torati, ngoja, nimeingia kwako.
Naam, hapo sasa ndio nilikuwa nataka pia unieleweze pale.
Lakini matatizo, unaweza weka upepo kwa kikapu?
Naam, labda kama una uwezo unaweza.
Huwezi, sawa.
Kama
Sasa kama unafikiri nimeingia hapo, basi ujue mimi ni upepo nitatoka.
ni sawa. Sasa nisaidie, iliharibiwa wakati mgani?
Torati ili nabii anabii, kwa sababu watu wanapoletewa na si kitu cha akili tu. You are asking a very simple question.
Sawa. Yeah, I want to understand.
Umeelewa?
Yeah.
Unaharibu, unaeleza si swali nyepesi sana.
Okay, sawa, hebu nieleweshe.
Wewe una baba yako
Mimi naye
na babu yako,
niko na babu, niko naye akiwa uhai ama maana niko naye.
ako hai ama amekufa?
Mmoja amekufa.
Sasa hebu nikuulize, wewe baba yako aliporithi shamba, alirithi shamba babako ako hai ama amekufa?
Alirithi, unaweza rithi kama amekufa na pia kama
Nakuuliza swali, babako aliporithi shamba, alirithi shamba babako yuko hai ama amekufa?
naam. Aha, alikuwa hai.
Ndio akarithi shamba.
Sijua kwetu wazee wakianza kwetu, usikiza, nipe usikize, umeniuliza swali.
Kwani mtu subiri kidogo, subiri. Nakuuliza kwa sababu naangalia, sio kuzeeka na kuuliza nini maana ya mirathi.
Kwetu mzee akianza kuzeeka anaitanga vijana.
Mirathi urithiwa mtu aliyekufa ama ako hai?
Ukisema kurithi shamba, sikiza, mimi nakueleza vile najua hivi, nikuulize katika moja ndio nikueleweshe.
Okay, wacha niseme kurithi.
Naam, nakusikiliza.
Nisikize mimi rafiki yangu, mimi mwalimu, nikwambie huwezi nishinda Kiswahili.
Sawa, kweli najua. Sawa, haina shaka.
Nini maana ya kurithi? Kinachorithiwa mwenyewe ako hai ama amekufa?
Unaweza rithi kama pia yupo. We vipi?
Inna lillahi.
Nakupa na kauli ya kweli.
Unaweza kumrithi mtu ako hai?
Naomba hivi, sikiza shamba, sikiza katika hata ni sekunde moja. Baba yako ngoja, baba yako akianza kuzeeka,
Hiyo naona unataka kuzungusha, sio kuzeeka.
si tusiende kule.
Babako akiwa hai hauwezi kumrithi, ila anaweza kukugawia sehemu ya mali yake.
Naam. Naam. Si ndio hiyo?
Hiyo sio mirathi.
Sasa asa wacha atutoke huko, maana mimi nimekuelewa, lakini turudi kwa swali langu.
Kinachorithiwa ni yule aliyekufa. Sijui umenielewa eh? Sio, umenielewa? Kwa hivyo nimekuuliza swali, sikukuuliza babako alikugawia nini.
Twende kwa swali. Naam.
Ukigawia kitu na babako aliyokuwa hai, hiyo ni zawadi umepewa na babako mzazi.
Na
Hiyo subiri, hiyo haitwi mirathi.
ni urithi wako pia. Naomba hivi baba, ngoja na mimi nakuuliza hivi, si pia hata wewe unisikilize.
Subiri, usiombe na kueleza na kuelimisha. Subiri, subiri, wacha kubisha, wacha nimalize.
Sawa, twende kwa swali. Twende kwa swali, sawa. Naam.
Niko ndio nikakuuliza swali langu limeambatana ama limeoana na swali ulilouliza.
Naam. Sasa uliza swali, nimeuliza, naomba unieleweshe nikuelewe.
Umenielewa?
Torati iliharibiwa ndio Injili ikakuja. Ngoja.
I mean, Torati iliharibiwa ndio Zaburi ikakuja, Zaburi ikaharibiwa ndio Injili ikakuja, ama zote ziliharibiwa kwa wakati mmoja?
Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Hebu nieleze ziliharibika kivipi? Nisaidie.
Unataka ubishi ama tuelimishane?
Ni elimu mimi nataka kutoka kwako, ni kwa pamoja ama ni moja moja?
Very good. Sasa mimi nakuuliza hivi, mimi sitaki kukujibu, sitaki kukujibu kwa maneno yako ya kupiga kelele.
Eh? Kwa nini? Na hiyo ndio swali langu. Naam. Sawa.
Isikize Qur'ani 2:213.
Sawa.
Najua unapiga tu kelele. Ndio maana kama jamani, ati huyu anakuja kujadiliana na sisi, hajui hata nini mirathi. Inna lillahi, hajui hata mirathi ni nini.
Nasema mirathi ni nini?
Anasema babangu akizeeka, hiyo sio mirathi, hiyo ni sadaka unapewa. Hata mimi babangu amenipa shamba eka moja, yuko hai, hiyo tuwezi kusema mirathi. Shamba eka moja amenipa nzima, yuko hai mwenyewe, tena ananionyesha kabisa. Na mimi nikamdunga kitu kidogo, nikamwambia mzee, asante sana, hiyo haitwi mirathi rafiki yangu, hiyo ni zawadi unapewa, ni sadaka, babako anakugawia sehemu ambayo anayo,
Sema mwalimu 2:213.
hiyo haitwi mirathi. Na hata yale ambayo watu wanatoka katika familia ambazo baba zao sio Waislamu, akikupa kitu huko ni halali, chukua. Akifa huwezi rithi. Kweli sio kweli, ndugu zangu Waislamu?
Kisha baba wanawapeanga akifa inakuwa ni yako.
Akiwa ni gani huwezi. Na wewe ukiwa Muislamu ukifa hawezi rithi.
Unarithi, kwani unaingiza
Hakuna mirathi baina ya wasiokuwa Waislamu na Waislamu, hakuna. Lakini akikupa kitu anakupa zawadi, ni babako mzazi au ni mamako mzazi au ni jamaa yako. Lakini akifa hakuna kitu nauliza, unaondokea hivyo hivyo taratibu, pole pole. Twende mwalimu.
2:213 nasema
2:13. Kana nasu ummatan wahida. Twende.
watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja naye Nabii Adam,
Ndio. Sikiza.
kisha wakakatilifiana.
Kisha watu wakakhtilafiana.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema,
Kwa hivyo watu walikhtilafiana katika mambo, kisha Mwenyezi Mungu akaanza kuwalete manabii
na waonyao,
atuwatoa habari njema na waonyao,
na pamoja nao akawateremshia vitabu
na pamoja na wao akawateremshia vitabu
vilivyoshikamana na haki ili
vilivyoshikamana na haki ili.
vihukumu baina ya watu katika yale waliyokatilifiana.
Kwa hivyo kumbe ilikuwa ni awamu, ilikuwa ni awamu baada ya awamu, awamu baada ya awamu, sio Musa. Hivi vitabu vinne vimetajwa, ndio vitabu vikubwa vinne vimetajwa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa akiwalete baadhi polepole, akatoka Musa. Kama ingekuwa sheria imepewa na wameshika, kwa nini amlete Daudi? Kwa nini amlete Musa? Kwa nini amlete Yesu? Kwa nini amlete Zakaria? Kwa nini amlete Daudi? Kwa nini amlete Nuhu? Kwa nini amlete? Ilikuwa ina maana gani?
Chapter 15. Mimi mzabibu.
Ilikuwa ina maana gani? Maliza mwalimu wangu.
Inaendelea nasema, na hawakuhitalifiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo, baada ya hayo kuwafikia hoja zilizo wazi kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao,
Hey. Ehe. Ndio. Ehe. Kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao,
ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza waliomwamini
kisha Mwenyezi Mungu akaongoza waliyemwamini.
kwenda haki katika yale waliokatilifiana, na kama idhini yake, na Mwenyezi Mungu humwongoa amtakaye kwenda njia iliyonyooka.
Ndio. Hey. Nipigie 41 Suratul Fussilat aya yake ya 36.
41:36.
Enda ukae hapo, lakini ujue uko fresh kama hujakula chochote. Sisi hatuongei na watu watatu, tunaongeanga na mtu mmoja.
41 mwalimu ngapi? 30.
Uko peke yako ama mnasaidiana?
I'm the one and only.
Wako peke yake ama na peke yake?
Hao ni wanne. John chapter 15.
Hebu simama hivi nikone. Hebu simama. Simama na mguu mmoja. Si unaona sasa? Simama hivi.
How many minutes?
Only 30 seconds hivi.
30 seconds. John chapter 15.
Haya, huyo wako na wenzake. Nisomee mwalimu wangu, umepata?
41 ngapi mwalimu?
41:36 alisemaje? Ama isingekuwa kauli iliyotangulia waliharibu Taurati.
41
36 inasemaje? Aidha 36 ama 38? Hapo hapo.
nasema 36. Na kama sheitani angekushawishi sio, na kama wakitakabari, basi Mwenyezi Mungu
38. Endelea. Enda aya inayofuata ni hapo hapo.
katika ishara zake. Mwalimu hapo hapo
Juu 35, sijakosea, siko mbali, siko nini aya inanitoka. Ni katika Suratul Fussilat.
Mwalimu yakumbuka bado sio. Na leo kama tungelifanya Qurani ama 44
Na kama sio kauli iliyotangulia wa 45.
mwalimu 45. Na hakika tulimpa Musa kitabu,
Very, very good. Sinakwambia siko mbali, najaribu kutafuta tu katika kompyuta yangu. Twende.
na hakika tulimpa Musa kitabu, lakini
Ehe, wafuasi wake
kukakatilifiwa kwacho.
kukahitilafiana kwacho
Na lau isingekuwa kauli iliyotangulia kutoka kwa Mola wako kwa hukumu na hukumu ni akhira, basi wangehukumiwa sasa hivi.
kauli ndio isipokuwa Mwenyezi Mungu alishajiwekea katika nafsi yake kuwa hukumu ni siku ya Kiyama, na wale walihitilafiana waliharibu Taurati, basi hukumu ingewapata hapa hapa.
Inaendelea nasema,
Maliza mwalimu.
na wao wamo katika shaka yenye kuwatia.
Siende ukae mbali. Jamani, mpeni huyu jamaa kiti akae. Nenda basi, njoo. Njoo basi rafiki yangu. Usiongelee tu mate na wino. Jamani, mpishe kidogo. Njoo ukae. Si unajua huwezi kuingia kwa nyumba ya mtu alafu anakukaribisha sitting room na wewe unasema unataka kwenda jikoni. Hiyo ni hatari. Baba, huyu jamaa ako fresh, hayuko mbaya sana. Ila ni ile ya jana.
Pia amesahau leo macho ine mwalimu.
Hajaoga. Hebu maliza sasa.
Na wao wamo katika shaka yenye kuwatia wasiwasi wa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Mpe. Nafikiri niko najieleza. Kwa hivyo hizi vitabu zilikuwa zinashuka na manabii wanakadhibishwa, wanauawa. Akikadhibishwa huyu, wakiharibu, Mwenyezi Mungu alete mtume mwingine, alete nabii mwingine. So it came step by step, step by step, step by step. Hiyo ndio ilikuwa mpangilio ya Mungu.
Hapo umeniweka vizuri kwamba zilikuwa zinaharibiwa ndio kitabu kingine kije. Hiyo ndio ilikuwa swali yangu na umeniweka vizuri.
Sawa.
Sasa kwa hiyo kauli ningependa kujua Injili nayo iliharibiwa ndio Korani ikuje. Sikiza, Injili iliharibiwa ndio Furukani ikuje, ama wakati Furukani iko Injili ipo ikiwa sahihi? Hebu nijibu ndio nikutolea haya nisikie.
Sasa hiyo sasa unajirudia tu, it's like repeating yourself.
Kwa hivyo ni hivyo hivyo.
Isingekuja Qur'ani kama Injili ilikuwa sahihi.
Basi
Kwa sababu mpe huyo sasa tano.
umenijibu, iko sawa.
Basi tano mpe asome basi.
Simetoa aya mbili, mimi nipe pia nikutolee na wewe unijibu nayo. Usinidhulumu mwanangu. Hata mimi natoa hiyo tano. Hebu nisomee 5:47.
Kwamba ulikuwa unajua nenda. Maana hii ndio imekuja kuuliza haya ndio yaliyosalimika au ndio mpe asome basi.
5:47. Sawa, soma hiyo iko sawa.
Watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio maasi.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo niko na swali ya msingi ambao kidogo inanitatiza kwa kauli ulionifunza. Manake kama utaniweka wazi ama ukue wewe hata pia wewe una hiyo hivi kwamba Muhammad sasa akiwa duniani Mungu anamteremshia wai, anamwambia watu wa Injili wahukumu kwa yale Mwenyezi Mungu aliteremsha ndani yao, na Muhammad yako duniani.
Lazima utatizike tu.
Je, haya Muhammad anawaambia watu wa Injili
Hebu irudie tu aya, rudia.
isomwe?
Inasema watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio maasi.
Ndio.
Kauli iko sawa sawa.
Sasa hapo kwanza kumegawanyika mambo mawili.
Ni sawa, utanisaidia.
Swali yako.
Swali yangu ndio hii. Ikiwa Injili iliharibiwa ndio Furukani ishuke ama ije, ningelipenda kujua wakati Muhammad naye ako duniani, Mungu anamfunulia anamwambia kwamba watu wa Injili wahukumu, si Muhammad wahukumu wao, wahukumu kwa yale Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo wanakuwa rifari, sawa. Uko sawa kabisa.
Dakika moja ndio unijibu.
Sawa.
Watu
Nishakuelewa, najua unaenda wapi, ndio nataka kukupatia juu tu, kukupatie chini.
au ngoja kwanza ni usinidhulumu.
Unataka kujifurahisha kuongea na mic?
Si kuongea.
Unajua kanisani hamna hiyo.
Mic ziko mingi utakuwa.
Hamna, utapewa nafasi.
Mimi anashika hata masaa mawili, wacha hiyo.
Subutu, ukifanya nini?
Awachana nayo, mimi najua. Nasema hivi, ningelipenda kujua sasa wakati Muhammad yako duniani, aya inashuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anaambiwa awaambie watu wa Injili wa hukumu kwa yale Mwenyezi Mungu aliteremsha ndani yake, na wasipofanya hivyo wahukumu kwa yale Mwenyezi Mungu aliteremsha kwao, hao ndio maasi. Sasa ningelipenda kujua Ikiwa Injili iliharibiwa ndio Furukani ishuke, itakuwaje Mungu aambie mtume pia haambie hao watu wahukumu kwa yale mambo ambayo yameharibika? Ama haya mambo anaambiwa hukumu ndani yake hayakuwa yameharibika na ilikuwa inajulikana hadi kama haijaharibika.
Jibu liko hapo, jibu liko hapo. 45 nasemaje? Na Qur'ani imekuja kuhukumu haya ndiyo yaliyosalimika na haya ndiyo yaliyoharibiwa.
Asome.
Hapo hapo.
Ndio hajasoma 48, aliacha hapo.
Soma sasa, ndio alikuwa hajaona hiyo.
Na tumekuteremshia kitabu
Sasa unaona sasa. Unaona vile Mwenyezi Mungu sasa anafuta hiyo. Sikiza aya inayofuata.
na tumekuteremshia kitabu
Na tumekuteremshia wewe Nabii Muhammad kitabu
kwa ajili ya kubainisha haki
kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Hii Qur'ani tuweza confirmation kwa kweli kulikuweko Taurati, Zaburi, Injili, sufi za Nabii Ibrahim na vitabu vya manabii wengine.
na vihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa.
Na hii Qur'ani ndio criteria imefutwa. Sasa hiyo aya katika Uislamu kuna kiasi. Nataka kukufundisha elimu, najua wewe hujui. Nataka kukufundisha elimu. Kuna aya zinazoteremka au sura zinazoteremka katika Qur'ani, baada yake maana yake hukumu yake inakuja kutolewa. Inasomwa lakini hazifanyi kazi. Hiyo huwezi kujua, ni elimu kubwa. Kuna aya zinazoitwa mansukh, zimefutwa, hukumu yake imefutwa, zinakuwa zinaletwa aya nasi. Sasa hizo zinafutwa, inabaki. Sote mwalimu.
Inaendelea nasema mwalimu, kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yalisalimika, basi wahukumu baina yao kwa yale aliyowateremshia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unaona? Ati rudia tena.
Wahukumu baina yao
Basi wahukumu baina yao ya wale waliopewa Injili, Taurati, baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifate matamanio yao au kuwafuata.
wala usiwafuate uwe kama wao. Kesi kuisha.
Sawa. Sasa kidogo ni kama pia unanichanganya manake. Ngoja dakika moja hapo hapo tu, siendi hata mahali ingine, hapo hapo.
Usikuchanganye.
Kwa hiyo aya umemaliza hivi, nasema hivi, ungenisikiza kwanza, ni nzuri.
Mosi. Hiyo ni ubishi.
Asi ubishi, ungenisikiza.
Na sikubishi kwa sababu Qur'ani kaja ikateremshwa Suratul Bakara.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu akasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnasi bayinati minal huda wal furqan.
Naam.
Kesi kwisha.
Sasa kwa hiyo kesi unajua, sawa.
Angalia, kesi kwisha. Mpe asome alafu nikuachie uongee. Mpe asome.
Si kuongea kwa hiyo haya tu umetoa.
Mpe asome nakuachia mic.
Sawa.
Nakuachia utajieleza.
Sawa, haina shida.
Shika hapo, kesi imekwisha.
2185.
85 kwisha kesi hapo.
Mwezi huu mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambayo imeteremshwa katika mwezi huu Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu
Ndio. Ndio. Ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi.
na hoja zilizo wazi za uongozi na upambanuzi.
Upambanuzi, uongozi na is a criteria of judging. So the Quran is the true judgment. That hayo mambo yote manabii walikuja nao na nini karibu ikafutwa. Qur'an ikasimamishwa. Allah akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Hafidhun.
Hakika sisi ndio tumeiteremsha hii Qur'ani na hakika sisi ndio tutakahifadhi. Bana baada yake hakuna hukumu nyingine, baada yake hakuna mtume, siri imefungwa, ni khatama nabini. Kwisha kesi. Mpe ajieleze, alafu mpe rafiki yangu Moses.
Sawa. Kwa hiyo kauli mwalimu, kwa hiyo kauli ya, kidogo ni kama sijakuelewa manake.
Huwezi kunielewa.
Sikiza, manake Qurani, amini, Injili, Zaburi na Torati ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Huwezi kunielewa kabisa. Ndio.
Kama ni Mwenyezi Mungu, kama ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Ndio. Kabisa.
Nataka unisaidie. Ni nini hiki kilimfanya Mwenyezi Mungu hasilinde Torati isiharibiwe na ni ya kwake? Nini hiki kilimfanya Mwenyezi Mungu asifanye Zaburi na Injili siziharibiwe, ailinde, lakini hakachagua tu kuilinda Qurani peke yake?
Kwa tayari nitaingia na Mose. Kwa tayari nitaingia na Mose. Nitaingia na Mose. Nitaingia na Mose.
Kwa nini? Hebu nipe sababu.
Siwezi kukupa kwa sababu sio mimi niliyoteremsha. Mimi naomba kitu hiki.
Lakini si maneno yake, ni maneno yake kwanza.
Ngoja, ngoja kidogo some, naomba kitu hiki.
Sawa. Gani eh?
Moja. Ngoja siku utakufa uende umuulize. Mimi nitajibuje kwa niaba yako?
Ngoja.
Mpe bana.
Ngoja tu. Mimi ni Mkristo, ngoja. Si usikize mwalimu.
Mpe akusomee, mpe.
Nampa kwanza.
Sasa wewe unaniuliza kwa niaba ya Mungu, mimi nitajuaje?
Asi kwa ngoja sema.
Mpe huyo.
Si usikize mwalimu.
Si mpe akusomee alafu uongee.
Aya gani? Aya gani?
Mpe akusomee.
Aya gani?
Mpe akusomee.
Unakuja kuniuliza na unaniuliza kwa si wewe ngoja ufe ukamuulize.
5:44 inasema,
Mwenyezi Mungu aulize.
Sasa unaniulizaje mimi nitajuaje kwa nini?
anauliza kwa nini ziliharibiwa. Allah alikuwa anajua, anashajibu.
Amwe nini?
5:44, kama angekuwa anasoma Qur'an angeona.
Najua.
Hakika tuliteremsha, hakika naam.
Hawezi kuona. Mwalimu wangu, unajua yeye nikimwelimisha anaenda anaruka, ameelewa kuna aya za nasi na mansukh. Nimemfahamisha, amejua kwa nini. Swali analoniuliza na mimi nitamrudishia. Kwa nini Mungu alimtuma Musa akampa sheria na Torati? Kwa nini hakumhifadhi Musa tu akawa tena anatuletea manabii? Kwa nini? Si huko unaniona? Asoma kwanza.
5:44 inasema haki.
Inasemaje?
Maziwa huyu mtu iko wapi mwalimu?
Maliza tu alafu tutakuja kwake.
Hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozi na nuru, ambayo kwayo manabii walijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Walijisalimisha. Salimisha, ndio. Ndio.
Pia alihukumu kwa hiyo Torati, kwa sababu walitakiwa kuhifadhi kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu, nao walikuwa mashahidi juu yake.
Ndio. Ehe. Hicho. Ndio. Ehe.
Basi ninyi Waislamu msiwaogope watu, bali niogopeni, wala msibadilishe aya zangu kwa thamani chache.
Ndio. Ni mimi. Tamani kidogo.
Leta hiyo mic wewe.
Sasa nilikuwa nimekuwekea swali hivi. Mimi sawa, mimi ni Mkristo, ngoja.
Nimeshaelewa. Ndio.
Mimi ni Mkristo, mimi si Muislamu.
Angalia rafiki yangu, usinilazimishe,
Nisikize kwanza mwalimu. Sikulazimishi.
elimu yangu imefika hapo. Nikakwambia kwa niaba ya Mungu siwezi jibu, ngoja siku utakufa, ukienda kwake, si unamuuliza kwani unamuogopa?
Naam. Naam. Na mimi nika sawa, hiyo iko sawa kulingana na wewe.
Asante.
Lakini
Wewe kwani unaenda wapi? Hebu mpe huyu tumsikie.
unaona wako wawili.
Yuko peke yake, ni ile ya jana. Tumsikize, mpe pia, mpe tu alafu ndarudi kwako.
Mungu hakuzaliwa wala.
Hebu kaa chini, kaa chini. Kwanza na habari yako.
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
King Mureithi.
Tim?
Mureithi. The one and only, yeah.
Mkristo? Mkristo ama Muislamu?
I'm a Christian by nature.
Unasemaje tukusikie?
Sasa
Ngoja nisikize Mureithi. Nisikize.
one thing I gonna hapa ni muadhara.
Hapa sisi, ngoja nisikize. Hapa sisi nakwambia nisikize. Hapa sisi
Yeah, I gonna speak, I got nakusikiza vizuri sana.
tunaheshimu kila mtu na tunataka kusikia hata mwenda wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuna
Everybody. Allah ila la. Oh.
wala hata kwa wazimu unaweza kupata elimu. Haya, tunakusikiza.
I gonna hear you very well. Nakusikia bana.
Mimi nishamaliza.
Aiye, Mungu hakusaliwa na hakuzaa. Umaimuona? Umaiona Mungu? There is nobody is own God.
Lakini nimeona kazi zake za kuonesha kuwa yupo.
Ah, iko.
Sijawahi kumuona, lakini nimeona kazi zake ambazo zinamuonesha yupo.
Umeona Mungu? Matendo yake.
Sio matendo, kazi zake. Kwani Mungu ana matendo?
Mungu ako wapi?
Eh?
You know where is?
Wewe unajua?
Wewe unajua hata wewe.
Mimi sijui, wewe unajua?
Musa aliitwa akaambiwa tukutane Mount Sinai.
Hata hakumuona.
Alimuona? Hakumuona. Alikuja in the thunderstorm. Akakuja earthquake. Akasema kama ni Mungu, sitaki kuona Mungu.
Jamani, mwacheni jamani, anaweza kujifundisha.
I'm a teacher.
Unaona, wewe hata unamshinda Alfred na nifasi.
I swear.
You are a teacher by nature.
By nature. Yeah.
Haya, swali yako gani? Lete swali moja tukusikize.
Swali yangu niulize nikujibu.
Ndio. Nikuulize nikujibu. Asante. Mimi nakuuliza swali ndogo tu. Kitabu cha Mathayo 1:1 kinasemaje?
Kitabu cha Mathayo.
1:1.
Nilikuwa nimekuuliza mimi swali ya John. Ndio maanake uka.
Sio umeniambia nikuulize. Haya basi, uwe na siku njema.
Haya.
Mungu akubariki sana na akuongoze.
Anaitwa Allah.
Sema amin.
Yeah. Amin.
Haya, mpe huyo mic. Si umefurahi kidogo? Jamani, wacheni aongee tu, asiende kama amekasirika.
Mimi naongea.
Si unaona amefurahi? Jamani, msipuuzie mtu anaweza kuwa na elimu na sisi tukajifundisha kwake.
Nimefurahi.
Haya.
Mwalimu, ili nimalizane na wewe uende kwa mwalimu. Uliniambia niende kwa mfano Tungoje Mungu, yaani tukaulize Mungu, tukaulize Mungu
Sio ngoje. Wewe umeniuliza, subiri, sio ukamuulize. Wewe umeniuliza swali kwa niaba ya Mungu. Nikakwambia vizuri mimi sijui.
ya
Ngoja siku ile utakufa, ukirudi kwa Mungu ukafanyeje?
naam, nikamuulize, na kabla sijamuuliza pia na kitu ameniambia huyo Mungu huyo huyo kuhusiana na imani yangu kwako wewe, ndio na wewe uniweke sawa sawa.
Ndio.
Unaposoma Qur'ani 10 94 inasema kwamba ukiwa na shaka na hii Qur'ani Muislamu, tusome hapa, inasema naomba unisomee, isome na usiongeze kitu.
Hamna, mpe asome.
Mwalimu ameingia kwa shimo hapo, nitakusaidia kuua.
Ndio. Sawa.
Sawa, tusimbakishe.
Usimbakishe. Jamani, na hiyo kuwa sio ile ya kuwa, ni kumuua kimaandiko. Jamani, nyosha maneno.
Kimaandiko
Unajua hapa kuna watu wa usalama NIS, wasije wakasema tunaua mtu. Maana tunamuua kimaandiko.
si literally metaphor.
Tunamfinish kimaandiko.
Inasema 10:94.
Metaphor inaitwa very good. Aya, Jose amekuja na timu nzima. Jamani, wekeni viti, wekeni viti, mwekeni Jose hapo jamani. Niwekeni viti ndugu zangu Waislamu. Jose amekuja na timu mzima. Swali moja moja sasa. Ehe.
10:94 nasema, na kama unayo shaka juu ya hayo,
Ndio. Waislamu fanyeni sana jamani, tupelekeni viti hapo jamani. Kuna wageni shekha. Huwezi kujua nani Mungu atamuongoza au nani atatumia hawa mtu mmoja kuongoka. Hiyo ndio kazi sisi tunaangalia. Ndio.
mwekee hapo, mwekee hapo kidogo.
Hapendi viti. Hiyo ndio heshima jamani. Si wageni, sisi Waislamu tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim. Mbona sisi wasikii bwana? Sisi hawa majirani wetu tunawakirimu tu rafiki yangu. Wageni wa Kiislamu tunawakirimu. Hiyo ndio Uislamu. That is the true message of Islam. Na hiyo ndio aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Twende mwalimu.
Inasema hivi mwalimu, na kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi waulize wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu. Sawa? Kwa yakini haki imekwisha kukujia kutoka kwa Mola wako, kwa hiyo usiwe miongoni mwa wafanyao shaka.
Mpe.
Swali yangu ndio hii.
Swali tena ilikuwa mnachangia.
Naona hapa ni kwa hiyo kauli, yani kwa hiyo naona Muhammad pia
Sitajibu swali, nimemaliza ukasema iko kitu nataka kueleza.
hapo sasa hii si swali, maelezo yangu ndio haya kwamba Muhammad kama hakiwa duniani vile vile anasema kuna watu, Mungu anamwambia kuna watu ambao walio na vitabu ama wasomao vitabu waliopewa, na tunaambiwa ni Mayahudi na Wakristo na Manaswara.
Kwa hivyo kama una swali maelezo. Waliopewa Ndio na Manaswara.
Hivyo basi ukiwa na shaka ndani ya hii Qur'ani, ukiwa na shaka na hii Qur'ani ama na hii uteremsho, waulize hao.
Ukiwa ndio ndio.
Sasa kauli ndogo na msingi hapo, huwezi kwenda kuuliza mtu juu ya kitu ambacho yeye kile anacho kimetambulika na kimekubalika kwamba si kweli, kimeharibika. Hivyo kama utaenda kuuliza mtu juu ya jambo ambalo tayari imesemekana imeharibika, hapo itakuwa si kweli. Kwa mfano, useme katiba ya Kenya ni mbaya, hiyo ikuwe ni kauli yako. Tena uende useme ukiwa na shaka na jambo fulani, waulize watu wanaosoma katiba ya Kenya.
So, unaona, umeelewa?
Hau nimeelewa mimi.
Ni kweli, ni kweli.
Hapo itawezekana.
Subiri.
Na unless usimame jambo moja ya na unaweza kuwa nayo.
Neno ukiwa anayo hana ama
Mungu kama ingekuwa una angelete hii ya lazima utakuwa nayo ya if ya
ukiwa inasimamia nini? If neno word if ina stand kwa nini?
inasimama kwa nini? Inasimama kama
Kweli ama kama.
ya kama, na kwa hivyo sababu ni mingi unajua sababu.
Very good. Ushamaliza. Kwa hivyo kama ni kitu chenye mfano lakini sio uhakika.
Naam, lakini ziko mingi, ziko mingi, hapana, ziko mingi.
Hiyo lakini kama hiyo. Ukiweka lakini, ukiweka lakini sasa ushatoka kwenye.
Naam, naam, naam.
Maana hiyo naambiwa kama if you have any if, na sio Qur'ani.
Yeah.
Mungu amerudia, anawaambia wa in kuntum fi raibin mimma nazalna ala abdina, ikiwa mnayo shaka na juu ya haya tuliyoteremshia mja wetu.
Yeah. Naam.
Kwa hivyo hizi lugha zimekuja kwenye Qur'ani mara nyingi sana.
Kwa hivyo inamaanishaje?
Asante.
Hiyo inamaanisha ikiwa una shaka, ngoja, ikiwa una shaka na hii Qur'ani, hiyo inasema aje?
Inamaanishaje? Asante. Inamaanisha sio ni kitu dhahiri.
Hivyo ilivyosema, niongeze nini?
Ya, kwa hivyo Muislamu kama anashaka, Mungu anamwambia kwamba kuna mahali anafaa kupata jawabu ya shaka yake.
Ana ehe, ana subiri, nikuulize swali, naona kama wewe akili yako, hebu fanya hivi.
Kwa nini?
Fanya hivi, rudia tena nikufundishe Kiswahili, naona wewe ni mchanga sana.
Kwa nini? Kiswahili gani simesema mkiwa na shaka waulize Wakristo na Wayahudi, asome sawa.
Mpe, mpe wewe, mpe, mpe basi.
Haya iko kamili,
Haya, iko sawa, nikufundishe Kiswahili.
hata jibu nishatayarisha mwalimu Bukhari.
Hata usiende huko, namfundisha tu Kiswahili.
Sawa sawa, bahati anadandia leo huyu. Na kama unayo shaka, naam,
Alafu mwalimu wangu huyu jamaa anaendaga kwa nyumba anafanya mazoezi, anasema leo watanikoma.
mbele ya kioo kwanza.
Bosi, unakomesha Muislamu? Wewe ukomeshe Muislamu? Wewe unachekesha sana.
Amelia, usilete Bukhari, usilete Bukhari, niko kwa meza. Wewe kifo chako leo.
Ha? Sikiza sasa,
Na kama unao shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
kama unayo shaka na haya tuliyokuteremshia,
basi waulize wasomao vitabu kabla yako.
mpe.
Nataka ueleze hapo.
Subiri, sielezi na kuhoji tu.
Kama unayo shaka ya
Unayo shaka ukawauliza,
wale ambao wasomao ama wale wana vitabu ambao ni Wakristo na Wayahudi,
akauliza vitabu au akauliza watu?
si ni watu wenye vitabu?
Sawa.
Maana wewe hiyo vitabu hauna.
We, swali ndogo, anauliza kama unayo
Hiyo vitabu wewe hauna. Kama unayo shaka juu ya hayo yaliyoteremshwa, basi waulize wasoma, si waliosoma, wasomao, maana ipo kinachosomwa.
haya tuliyokuteremshia, ukawauliza Asanti. Sawa, wanaulizwa vitabu au watu?
Wanaulizwa kuhusiana na vitabu, si watu.
Nani?
Au watu wanaulizwa nini?
Nauliza hivi, kama unayo shaka katika haya tuliyokuteremshia, wasomao wanaulizwa.
Mwalimu ya waulize vitabu kabla, ngoja maliza andiko kabla yako.
Subiri, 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 nielewe, nieleze.
Nakuelewa.
Anaulizwa akawaulize watu, aulize vitabu.
Aya iko sawa, usitake kunipeleka nje. Nasema hivi, kama unayo shaka juu ya hayo yaliyoteremshwa, waulize wasomao vitabu kabla yako, Wakristo na Wayahudi.
Ashanielewa, ashanielewa. Chukua mic, chukua mic, ashanielewa.
Siko sawa?
Chukua, ashanielewa, ashanielewa,
Mwalimu, acha niulize swali hapo. Hao ni nani? Ngoja, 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 ngoja.
ashanielewa.
Hao ni nani?
Najibu ni Wakristo na Wayahudi, imesemwa wasomao vitabu vya Mwenyezi Mungu kabla yako, kabla yako.
Aya, mpe basi. Aya, mpe usikie, malize.
Ameingia kwa shimo peke yake bila kulazimishwa.
Umeona?
Anapoongelelewa hapa mwalimu ni sahaba moja, Abdullah bin Salam.
Ndio. Unajua kitu ndio aende nikamwambia Qur'ani sio kama Biblia wanavyoisoma.
Sababu
Qur'ani ina aya zinazo sababu nuzul, sababu ya kuteremka. Aya zinayo makusudio. Sio kama kuna aya ambayo ni nasi na mansu. Qur'ani haisomwi kama mnavyoisoma Biblia. Biblia haina hizo vitu, haina shada, haina mada, haina nasba, haina nini.
mwalimu, kipengele hii ya 10 94 aya yake ingine ndio hii, ni nani huyu?
Soma, 94 nakusoma. Mpigie alafu mpe, kuna mtu wa kusilimu hapo naona.
46:10 inasema 46:10, sema mnaonaje ikiwa kitabu hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu nanyi mumekikanusha na mashahidi miongoni mwa wana wa Israeli Wayahudi waliosilimu walishuhudia juu ya mfano wa haya wakaamini haya, na nyinyi mnaifanya kiburi ni hatari juu yenu.
Ndio. Miongoni. Ndio. Ndio.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalimu.
Ndio.
Hapa inayokusudiwa ni Abdullah bin Salam.
Sasa
Akitaka ushahidi ipo, acheze Bukhari
asante. Mwalimu,
Naam, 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 mwalimu
maiki yako hapo. Maiki usimpe. Wewe nimekwambia huyu kashanielewa.
ni kichwa ngumu, hataki,
Ashanielewa, usifikiri hajanielewa.
ameelewa.
Amenielewa vizuri nilipomleta wakaulizwa, alafu amalizi. Na walisilimu katika wana wa nini?
Jamani, nimeshika kamera.
Walisilimu katika wana wa hapo hapo itengeze.
Bismillah. Wayahudi
Kwa hivyo wale ambao tunakusudiwa tukawaulize ni wale wamefanyaje?
waliosilimu baba haya iko.
Huyu amesilimu. Ampe baba. Angalia, stano. Hatubishani, tunafundisha tu. Kinachokuuma ni nini rafiki yangu? Hapo wanayekusudiwa ni mradi waliyesilimu, sio mtu kama wewe. Hata haya inaeleza hivyo. Haya, mpe huyu ni mbishi tu, anakuja kulete.
Anahepa, hataki aingie kwa Bukhari.
Kuna mtu hapo amekuja, si ana mradi gani?
Alikuwa ni swali eh?
Nina swali.
Okay. Na wewe pia una swali? Aya, mpe Moses swali moja moja. Moses, habari ya leo?
Yes. Salama.
Naona umekuja na karatasi leo, umetuandikia nini? Swali moja moja, short and precise, ndo watu wengine wapate.
Kuna mimi swali mi hutoa pale mali napata mjadala unaendelea hapo hapo tu. Kuna aya ambapo watu kijadiliana, nyinyi hutoa hiyo aya sana kuwa ina prove kuwa Quran imelindwa na Allah. Kila wakati mnaitoa. Hebu tuisomee hiyo aya kwa Qurani 15:9. Yao.
Changamka, swali moja moja, mwalimu wangu, angalau kila mtu apate nafasi.
15:9.
Inasemaje
Hakika sisi ndiyo tulioteremsha ukumbusho huu, na hakika sisi ndiyo tutaoulinda.
hii Qur'an? Ndio and
Hakuna neno Quran hapo, kuna ukumbusho huu ambayo ina translate from Arabic al-dhikr ama reminder, na tunaona hii al-dhikr tena tunaiona kwa Quran tena 21:48. Hebu tuangalie ya 21:48.
yeah. 21:48.
21:48 nasema, na kwa yakini tulimpa Musa, samahani kidogo kidogo kidogo, na kwa yakini tulimpa Musa na Haruni, samahani, na kwa yakini tulimpa Musa na Haruni kipambanuzi.
Kitabu. Sawa.
Na kwa yakini tulimpa Musa na Haruni kipambanuzi na mwangaza na makumbusho kwa wacha Mungu.
Ndio.
Aye.
Makumbusho imetumiwa hapa tena. Hii ndio al-dhikr. Meaning that Harun na Musa pia walipewa makumbusho ambayo in English translation inasema kuwa ni nini? Inasema reminder. Sasa sijui hii aya nyinyi uielewa aje mkisema kuwa ati aya hiyo ya 15:9 inasema tutailinda hii Kurani na ni makumbusho, na hiyo makumbusho kwa Musa na Harun hiyo ni Torah, meaning that Mungu anasema ikiwa ina apply kwa 15:9 then ina apply kwa 21:48 makumbusho, which is Torah pia.
Asante kwa maoni yako, tumefurahi. Mpe mwingine. Na ule amekuja kwanza. Kuna huyu madamu ndio alikuja, wale wamekuja mbele tu. Huyu ehe, huyo
Aya, nina swali kutoka Quran.
nani? Jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Elizabeth.
Elizabeth, Mkristo bila shaka.
Ndio, ndio.
Swali yako
Kulingana na Quran sura ya 23 aya ya 12 hadi 14 yatuelezea jinsi ndivyo.
ya uumbaji.
Nataka unielezee ni nani hawa wanaoitwa other creators, kwa sababu Quran inatuelezea kwamba
It's very simple my dear logic. Umesoma?
nimeisoma,
Kuna watoto sahii wanatolewa kwa mafactory, wanachukua sperms wanatengeneza.
lakini hiyo si sayansi, sawa?
Nakuuliza hivi, wanakuwa wameumba mtu hawajaumba? Very simple.
Hawajaumba.
Unless you are not learned. Mpe swali lingine mtu mwingine. Mpe huyo next. Ati hawajaumba na watu wanatolewa. Wanafanya cloning. Mtu anatoka atoki. Jamani, anatoka atoki. Akiwa hai hayuko hai. Sasa wewe unatuambia nini?
Ukisoma jinsi ilivyoelezewa.
Asante. Sio ubishi, mimi nimefundisha tu kuelewa kwangu, nimeelewa hivyo. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa kufashion, wa kuumba. Huwa Allahu al-khaliqul bari'u musawwiru lahu al-asmaul husna. Watu leo wanatengeneza watoto wanatoka bana, wanaenda kwa manini wanatengeneza. Watu wanatengeneza leo marobot, robot zinafanya kazi hazifanyi. Sasa wametutengenezea wasichana wa robot, tunasikia raha tusikii. Wewe acha wewe. Hii ni kitu tu ya kutumia jamani. Huyu anataka kutufanya. Jamani, robot ziko na Pia in the 21st century bado unataka kuuliza swali kama hilo? Jamani, ndio mbona maiki inalia inavuta? Hiyo 21st century jamani, watu wametengeneza marobot. Wanaume sasa hawataki kuoa, wanachukua marobot na anakufanyia kila kitu mpaka kwa kitanda. Jamani, hii pia ni swali unauliza wengine hao waumbaji kina nani? Ah, my daughter. My daughter, hapo umeniangusha. Mimi sijasoma lakini pia picha pia hata sijui kuangalia. Ai, hapo umeniweza. Mpe mwingine. Wa pili swali.
Kuna swali kulingana na Quran 16.
Jina pia tueleze tu jina. Tunajua mimi naitwa Salim Deda.
Edith, naitwa Edith.
Jina Edith.
Yeah.
Elizabeth Edith. Swali
Swali from Quran 16:15.
16:15.
Yes.
Ampe akusomee. Wajua mimi nashangaa Jose anaandanga kutrain watu. Anaambia leo mkifika hapo kuna swali likija, yaani mnakuwa neutralize kama ice cream.
Wanajisomea.
Inna lillahi. Waislamu wana akili kuliko unavyofikiria wewe.
Lakini hajajibu hii ya msichana au wengine hajaeleza, ameeleza mambo ya science.
Wamepewa akili na Mwenyezi Mungu. Na waliambia wanazuoni wote wa Kikristo wanasema so long as Muislamu Qur'ani na Biblia itahusika, hamwezi kuwashinda hata jua likitoka magharibi lirudi mashariki, hauwezi kuwashinda Waislamu, huwezi.
Kuja ingia kidogo, kuna kitu nataka kufanya. Peke yake si ya
Mchezo wa Qur'ani na Biblia hiyo wameshafikisha. Ndio unaona anakuja na hadithi, nasikia eti nani Mtume Muhammad alioa Aisha na miaka 9. Sasa wewe mke wa Mtume unahusu nini? Ulikuwa unataka usikie raha badala yake. Kama masuala mengine ya kipumbavu yani. Sasa nini? Ilikuwa ni sheria. Isaka anamuoa Rebeka akiwa na miaka 3 na Isaka kwa miaka 40 na 40. Yusufu anamuoa mwanamke miaka 12, Yusufu ako miaka 98. 98 years Yusufu anaoa msichana wa miaka 12. Isaka anamuoa msichana ana miaka 3 na yeye ako na miaka 40. Amerika sheria na zingine zote vitabu zimeandikwa, ilikuwa uoaji wa mwanamke ni kuanzia miaka 7 ameshabaleghe. Sasa unashindwa, mtu anakuja kudiscuss mambo ya bedroom ya mtu. Hao watu wana akili kweli? Yaani mtume asikie raha wewe uje ule swali. Inna lillahi. Yaani mambo ya ajabu ajabu sana. Wameshindwa na kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Tujadili katika yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wanataka kuwa yani hata huwezi kushinda. Salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Soma mwalimu wangu. Changamka, changamka.
Na ameziweka alama nyingine, na kwa nyota pia, wao wanaofuata njia.
Ndio. Ndio. Ehe.
Ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba?
Ndio.
Je, hamkumbuki?
Haya, mpe.
Anasema 16:15, tuanze 15 mwalimu. Na akaweka katika milima ili ardhi isiyumbe nanyi, na akaweka mito na barabara ili mpate kuongoza njia mnazotaka.
Swali yangu ni je, kama hii verse ni ukweli, mbona tuna experience earthquakes kwa hizi places ziko na mountains? Je, mbona?
Phone ilikuwa inanisumbua. Unaulizaje?
Swali langu ni je,
Sijauliza. Hebu mpe asome alafu niulize usikie swali lako.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe. Aongeza mic hapo pia. Weka beti.
Na akaweka katika ardhi milima ili ardhi isiyumbe nanyi,
Ndio. Ile isitetemeke tetemeke.
isiyumbeyumbe nanyi.
Wewe soma vizuri vile imeandikwa.
Imeandikwa isiyumbeyumbe nanyi.
Mpe. Swali.
swali langu ni je, kama hii verse ni ukweli, kuna earthquakes,
Sasa hebu kuambia kuyumba na earthquake ni nini kwa Kiswahili?
kuyumbayumba
Na tetemeko la ardhi?
ni hiyo hiyo tu,
Kuyumba na tetemeko la ardhi ni kitu moja.
ndio earthquake in English.
In English earthquake ni kuyumba.
Kiswahili.
Kiswahili kutetemeka. Eh? Jamani, kuyumba na kutetemeka ni kitu moja sawa? Ai, hata mimi sijasoma jamani. Kweli mimi nimeamini mimi ni cherere. Kuyumba na kutetemeka, earthquake na kushake. Ai, hapo sijajua. Acha nikafanya research nitakuja kesho, lakini hiyo hainiingi. Mpe mwenzako. Kuyumba maana yake ni kuto isikue yani. Earthquake na kuyumba ni vitu viwili tofauti ninavyoelewa. Kuyumba maana yake ni silegeelege, yani kuyumba yani. Lakini earthquake inatokana ni mtetemeko. Iza zulzilatil ardhu zilzalaha, litakapopigwa tetemeko la ardhi. Huwezi kusema litakapopigwa kuyumba kwa ardhi. Dhambi ya yumbi rafiki yangu. Ai, hapo nime madamu, ngoja nifanye research tukutane kesho. Kijana, habari? Yuko wapi next?
Jambo,
Jambo, sijakuona. Jina?
naitwa Erastus. Erastus.
Erastus.
Yeah.
Swali?
Swali niko nayo inatoka Quran 20:30
Mkuwa mnakuja na maswali ya Qur'an na mkiji mnakuja mmechelewa.
na Quran 41:10.
Qur'an ngapi ngapi?
21:30.
Awalam yara alladhina kafaru, mpe asome. Mpe asome alafu toa hiyo ingine.
21 aya yake ya 30. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Je, hawakuona wale waliokufuru ya kwamba
Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi, twende.
mbingu na ardhi vilikuwa vimeambatana, kisha tukaviamua,
Tukaziamua. Fafataknahuma, tuendelee.
tukavipambanua na tukafanya kwa maji kila kitu kilicho hai.
Ndio. Mpe.
Basi je, hawaamini?
Ingine aya pili.
Hiyo ingine ilikuwa inatoka Quran 41:10.
Quran 41:10 mpe.
41:10.
Ndio jamani, muwe mnakuja na maswali ya Qur'ani hivi ndio tunasikia raha. Hii ya Biblia inatuumisha kichwa, haina sababu nuzul, mwandishi hajulikani, yani bala, lakini Qur'ani mashaallah tamu sana.
Ya 10. Na akaweka humo milima juu yake, juu ya uso wake, na akabarikia humo na akakadiria humo chakula chake cha kuwatosha watakaokaa humo.
Ndio. Ndio.
Ameyafanya haya katika siku 4, mida minne.
Ndio.
Haya ni sawa kabisa kwa hao wanaobuniza mambo wakataka unabii wa kitabu hiki. Kitabu hiki hapa.
Ndio.
Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo.
Ndio.
22:18. Si tuko hapo, si hebu karibia hapa kidogo.
Karibu, angalia mic peana peana. Hata kulala wewe.
Hapana, hiyo ni simu. Biblia hii hapa. Sisomi simu, kuna Biblia juu ya meza. Sawa? Fungua Biblia. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa.
Mpe maiki. Mpe simu sasa asome. Soma na ya simu tusikie. Mpe asome ya simu. Mpe asome ya simu.
Msomee Hassan, msomee harakisha.
Haya ya simu yake inasema, namuonya, namuonya, ni onyo hiyo, this is a warning. Namuonya kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza humo chochote, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ndio.
Kama mtu yeyote akipunguza humo chochote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake ile katika ule mti wa uzima na katika ule mti mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Mpe. Aya, mpe swali.
Swali ni tunaona hapa Mungu ameonya na ndilo neno lake la mwisho kabisa. Swali langu linakujia hapa, huyu mtu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ni mtume wa
Usijali, usijali, uliza tu.
Anakochiwa. Jose, chukua umuulize kwa niaba yako.
Si hivyo.
Mbe, unajua mimi najua.
Si hivyo, kila mtu na elimu yake.
Mpe akusaidie tu.
Siwezi nikamwita mtume sababu labda nimuite mtume wa uongo. Huyu mtu jina yake Muhammad, tunaona amekuja na yeye na kitabu, na Mungu ameonya binadamu. Yeye amri ameitoa wapi? Na nani aliyempa amri ya kuleta kitabu na kuleta elimu yake?
Umesema unaitwa nani?
Amos.
Amos.
Amos, uko sawa?
Sana kabisa.
Hebu jaribu kufanya hivi.
Wewe umefanya.
Nataka wewe ufanye, usikie kama
Wewe umefanya. Mimi niko sawa.
yangu iko sawa, nasikia hakuna maji.
Wewe njoo uko sawa.
Sikiza sasa, hebu sikiza.
Tunasikiza uone kama uko sawa.
Kichwa chako kiko sawa?
Nini?
Kichwa chako kiko sawa?
Kiko sawa kabisa. Na ndio maana kimeuliza swali.
Na ufahamu?
Na ufahamu uko sawa.
Umeshaipelekwa hospitali ya wendawazimu ama psychiatric doctor?
Hapana, sasa tunaingia huko.
Very good.
Na niko hapa nikiwa mzima naenda hospitali aje.
Nauliza, Unajua unaweza kuwa katika medical report yako uliwahi wakati mmoja kuvisit a psychiatric doctor.
Sasa unaepa swali ama utajibu swali?
Siepi na kuhoji.
Yes.
Ama nimekukosea?
Eh?
Nimekukosea?
Ni vile naona ni kama unaepa swali.
Sawa. Andiko linasema namuonya kila mtu ayasikiaye maneno ya kitabu
Yes. Namuonya kila mtu na Muhammad akiwa ndani. Hiki
gani?
Biblia.
Kwani Qurani ni Biblia? Amos, Qurani ni Biblia?
Yes. Qur'ani si Biblia, na ndio maana Mungu amekataa.
Sasa asante, asante. Kwa hivyo wewe angalia, tumesikizana na wewe, Qurani sio Biblia.
Na ndio yes.
Nasubiri na onyo la Mungu ilikuwa kila mtu yasikiaye maneno ya kitabu asiongeze wala asifanye nini?
Hiki asipunguze Biblia.
Kitabu gani? Maanake ukiongeza
Yani utahukumiwa kwenda jehanamu.
Very good. Na tumesema Qurani sio nini?
Sio Biblia.
Hiyo Biblia yako ina vitabu vingapi?
66.
Haya, mpe imprimatu atuambie nani ameongeza. Mpe atuambie hiyo ina vitabu vingapi.
Nani tuambie ndio hiyo.
Mpe, mwekee kwa meza. Mpe atuambie.
Osama mpe tu, mpe.
Na hiyo ina vitabu vingapi?
73.
Na yako?
Na zote ni the same.
Ah, sawa.
Zote ni mamoja.
Mimi nauliza mko sawa?
Aina zote ni za Mungu.
Asante.
Mimi sijakataa.
Amos. Amos.
Hii ya 73 na ya 66 zote ni za Mwenyezi Mungu.
Amos. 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 Amos.
Yes.
Amos.
Yes.
Una Biblia yako ina ngapi?
66.
Nisomee Makabayo wa kwanza 1:54 mpaka 56.
Ndio hii Makabayo iko hapa, tumsome.
Hiyo ya kwako. Kwa hivyo haiko kwa yako.
Sasa wewe acha nikuulize.
Ipo ama haipo? Amos, usiniulize. Amos, Amos.
Wewe
Hapa hatujakuja kubisha, tumekuja kufundishana.
wewe ndo mbishi.
Mimi angalia.
Sababu hataki kujibu swali unani.
Mimi nimeshajibu.
Sasa ni nini?
Biblia inasema ayasikiaye maneno ya kitabu gani?
Sawa, acha tusome kwa ya 73.
Angalia, nisikize.
Ufunuo hapa.
Nisikize.
Yes. Acha tusome kwa ya 73 sababu ufunuo humo.
Amos, nisikize. Amos, nisikize.
Yes.
Swali yangu ndogo.
Yes.
Tumekubaliana mimi na wewe Qur'ani sio nini?
Sio Biblia.
Na Biblia sio nini?
Sio Qur'ani.
Kwa hivyo Biblia ni kitabu tofauti, Qur'ani ni kitabu.
Sasa hapo
Ngoja, nijibu swali, nijibu.
hapo unaiweka vizuri kabisa.
Nijibu swali. Nijibu swali.
Kidogo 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 kidogo
Nijibu swali wewe, nijibu. If you think you know how to play rough and clever, boss, umepata master.
kidogo. Sasa unajua kuuliza hivyo?
Qur'ani, sikiza, Qur'ani sio Biblia, si ni kweli?
Yes.
Na Biblia sio ni, ngoja, na Biblia sio ni, ngoja nisikize.
Ina maana hata Mungu wa Qur'ani sio Mungu wa Biblia, ama ina maana Mungu wa Qur'ani si Mungu wa Biblia,
Nisikize, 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 nisikize. Sawa unavyotaka. Mimi ni sawa, sawa. Qur'ani sio nini?
sio Biblia, sio Qur'ani.
Na Biblia sio nini? Na Biblia inasema ayasikiaye maneno ya kitabu.
Ya kitabu cha Biblia.
Very good.
Yes.
Biblia yako ina vitabu ngapi?
66.
Nisomee Makabayo wa kwanza 1:54.
Leta.
Nisomee kwa Biblia yako. Yote ni same. Yote umeniambia ni same.
Zote ni same.
Nisomee Makabayo 1:54, 56.
Leta Makabayo, leta hiyo.
Analetaje
Leta hiyo Tetrakanon. Leta Tetrakanon. Leta Tetrakanon. Leta Tetrakanon.
Sawa. Chukua maiki.
Leta hiyo.
Hawa ni omena.
Leta hiyo, hiyo imo.
Na omena omena wamekuja kuzima maji.
Hapana.
Fulu fulu.
Hawa ni maomena wamekuja kupima maji, lakini wamesahau hapa inaitwa EU Isili na ina maprofesa
Wamekuja ku waste time.
Hapana, wewe si profesa wewe.
inaitwa Isili, usilie, ukiliwa utaliwa wewe.
Wewe si profesa.
Sasa Biblia imesema usiongeze, yake haina Makabayo na anaambia yote ni same. 73 na 66 inakuwa same
Kubali hakuna.
ya Orthodox ina 106 na kuna ingine
Hakuna.
African.
African. Ngoja kidogo, huyu ukituchokora wewe, nyinyi msiwahi kuchezea Waislamu. Tunaweza enda kubeba Biblia na pika kwa hapa mkakimbia. Nyinyi maomena omena, mambo ya Biblia tuachieni sisi. Umeelewa? Hata sitaki kumuuliza huyu, namwambia nisomee yake Makabayo, anasema lete, na amesema zote ni same.
Alafu Yusufu anamwambia hata Qurani kuna kiraa sasa.
Kiraa ni tofauti, sisi tunajivunia kiraa, sio version.
Hii maana kiraa hiyo.
Kiraa sio 73 na 64 hiyo. Kiraa ni usomaji. Hata mimi ninayo Hafsi, ninayo Ashi, ziko naweza kuleta, ziko hapa tunasoma, lakini sisi tunachokiuliza, ameuliza Biblia kuongeza na kupunguza, hiyo sio mada yetu. Tutarudi kwake. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri. 53.
Qurani kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Na tena kinaanza kwa staidhu billahi minashaitani rajim.
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Twende
Al-Furqan 50
53, 55, 53 inasemaje?
inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, naye Mwenyezi
Twende soma mwalimu wangu, mimi niko hadhiri rafiki.
Mungu ndiye anayeziunganisha bahari mbili, hii ni tamu inayoondosha kiu na hii ni yenye chumvi kali, na akaweka kinga kati yao na kizuizi kizuiacho zisiharibiane, ila pale kiasi cha kukutania tu.
Ndio, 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 ndio.
53 imeisha. Na huyu jamaa na sauti kweli.
My question is, hata nisome na hiyo yangu na English. And it is he who has released simultaneously the two seas, that is bodies of water, one fresh and sweet, and one salty and bitter.
And one salty.
And he placed between them a barrier and prohibiting partition. So my question is, where can we find something like this on the earth? I want an example of this.
It's very simple.
I've not finished my question. And then the other part of my question is, do scientists know that there is something like this that happens?
How far have you gone from African continent is my question.
I have traveled, I have been to different countries, so if that is, I hope you are not asking that to diminish my question, please.
How far have you traveled? Listen. No, I'm not, because if you haven't, you have been to South Africa, in Cape Town, you can, na kujibu swali, nakimbia.
Sikimbii, niko hapa. Jibu swali.
Nataka nikueleze.
Sawa.
Inasema yes. Ananitoa hata haya. If you go to South Africa in Cape Town, you will see it for yourself. The most west part of African continent, the two sea, the Indian Ocean and the Atlantic Ocean.
So they don't mix.
They don't, even if you can, hata ukijaribu kuchukua ile mixer ya tractor haiwezi.
So is it because,
Kwa sababu moja ni fresh, Atlantic ni fresh.
so I have, okay.
Ngoja, let me answer. You know this is practical. You are saying scientists na wanajua.
Yeah.
Kina Vasco da Gama walisema the good of the Cape of Good Hope. Na walipita hapo. The two seas. The two seas. In Cape Town, South Africa. We are talking about the African continent, not Europe, not Asia, not Europe, no whatever.
Na hata kuna ingine.
Hapa hapa, if you go the Atlantic Ocean na Indian Ocean hazipatani kabisa. Hii moja ni salty na hii ingine ni fresh.
My whatever is, so if I brought salty water here, and if I brought salty water and fresh water, they will not mix.
Sasa haya muone.
I'm asking if that is the science of the Quran.
Unajua unasema we are not talking about your salt water from your pot or your sahani. That is not what we are saying.
Hapo hakuna kitu anaonyesha hiyo bahari.
This is not. So you want to say that you want
What's
can you let
Haya, mpe mwingine aulize swali. Ni alama hii. Ah, jamani, tunaomba kesho jamani, muje mapema tuweze kuendelea na Ijumaa. Tumeadhiriwa na sisi Waislamu tuwahi swala, na kuna Waislamu wana tabia tukimaliza.